Hali ya mwanzo hauwezi kuwa shahidi wa Mungu.
You will be doing business, but that business is not a witness to who God is.
Ndio utakuwa ukifanya biashara, lakini biashara hiyo haitakuwa shahidi ya kile Mungu alicho.
So therefore, whatever you are doing will not have the expression of God,
Hivyo chochote unachofanya hakitokuwa na udhihirisho wa Mungu,
therefore cannot exercise dominion.
hivyo hauwezi kuwa mtawala.
I like to explain this. Even if this is the only point I explain today, I will be very much happy.
Ningependa kukielezea kitu hichi, hata kama ndo kitakuwa kitu pekee cha mimi kukielezea kwa siku ya leo, nitakuwa na furaha.
Once you get this
Mara utakapopata jambo hili na utatembea nalo,
and you run with it, things begin to fall in place.
vitu vitaanza kuwa katika nafasi.
You were created to represent God.
Uliumbwa kumwakilisha Mungu.
You are an ambassador of Christ.
Wewe ni balozi wa Kristo.
Amen.
Amen.
You are an ambassador of Christ.
Wewe ni balozi wa Kristo.
And every ambassador
Na kila balozi
must be able to represent God
ni lazima aweze kumwakilisha Mungu katika ukamilifu
in fullness everywhere you find yourself.
popote pale utakapojikuta.
Amen.
Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
The image of God is what makes man human.
Sura ya Mungu ndicho kinachomfanya mtu kuwa mwanadamu.
When God formed man
Mungu alipomtengeneza mtu kutoka duniani,
from the earth and breathed into the man,
alafu akapuliza pumzi ndani ya mtu,
the man became a living soul.
mtu akawa nafsi iliyo hai.
Amen.
Amen.
I don't have the time to go into that details,
Sina muda wa kuingia katika taarifa zaidi,
but it is the combination
lakini ni ushirikiano
of the breath of God
wa pumzi ya Mungu
and what God formed from the ground
na kile ambacho Mungu alikiumba kutoka ardhini
that made human beings to become humans.
ambacho kikamfanya mtu kuwa mwanadamu.
That is a type of consciousness.
Hiyo ni aina ya ufahamu.
When they say man became a living soul,
Inaposema kwamba mwanadamu akawa nafsi hai,
it means that he became aware.
inamaanisha kwamba akawa na uelewa,
He became aware.
akawa na uelewa,
He became knowledgeable.
akawa na maarifa.
So he knew that this is a microphone.
Hivyo akajua kwamba hiki ni kipaza sauti.
When he was formed,
Mwili ulipoumbwa kulikuwa hakuna uhai ndani yake,
there was no life in it. But immediately the breath came into it,
lakini dakika pumzi ilipoingia ndani yake akawa na ufahamu.
he became aware. But that awareness, which is God,
Lakini ule ufahamu ambao unapaswa kutufanya sisi tumwakilishe Mungu ukapata anguko.
became corrupted. Do you understand?
Umeelewa hiyo?
That corruption made it impossible
Lile anguko likafanya kitu kisichowezekanika kumwakilisha Mungu
to represent God in the best of God's interest.
katika shauku bora ya Mungu.
Do you understand that?
Umeelewa hilo?
Now, the coming of Jesus
Sasa ujio wa Yesu
was for the redemption of the soul of man,
ulikuwa kwa ajili ya ukombozi wa nafsi ya mwanadamu,
because some part of the image was lost.
kwa sababu baadhi ya maeneo ya sura yalipotea.
Amen.
Amen.
There was not going to be any need for redemption
Kusingekuwa na uhitaji wowote wa kukombolewa
if man did not fall.
kama mwanadamu asingeanguka.
Do you understand?
Umeelewa?
That fall made you to become something God did not want you to become.
Lile anguko likakufanya wewe uwe kitu ambacho Mungu hakutaka wewe uwe.
Amen.
Amen.
A disrupted caricature, not what God wants you to become.
Sio kile ambacho Mungu alitaka wewe uwe.
Are we together?
Tupo pamoja?
Clap for Jesus.
Mpige makofi Yesu.
There is something I want to pass on to you.
Kuna kitu nataka nikupitishie, nikupatie.
But before I do that, I want you to learn these things.
Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka ujifunze kwanza vitu hivi.
Now, Bible says God blessed man
Sasa Biblia inasema Mungu akambariki mwanadamu na akasema,
and said, be fruitful,
zaeni, mkaongezeke,
multiply, fill the earth, and take dominion.
mkaijaze nchi na kuitiisha.
The word blessed them is Barak.
Neno akawabariki ni neno baraka.
Now, I want you to watch me closely.
Nataka unitazame kwa umakini.
Amen.
Amen.
What makes you to have dominion
Kinachokufanya uwe na utawala,
is your ability
ni uwezo wako
to learn the things you were supposed to know
wa kujifunza vitu unavyopaswa kuvijua
when you were created.
pale ulipoumbwa.
Look at me.
Nitazame.
When you were created, there were certain abilities
Ulipoumbwa kulikuwa na uwezo fulani ambao ulikuwa ndani ya wanadamu.
that were in human beings. When human beings fell,
Wanadamu walipoanguka,
human beings lost those abilities.
wanadamu wakapoteza uwezo huo.
When I call you and I say your name is this, you have this problem, you have 3 children, and you confirm to that, it is nothing special.
Nilipokuita nikasema jina lako ni fulani, unayo shida hii, una watoto watatu, na ukakiri jambo hilo, hakuna kitu chochote maalum hapo.
That is what you were created to do.
Hicho ndicho uliumbwa kufanya.
When I said tomorrow, I was in Dodoma.
Ninaposema kesho, nilikuwa Dodoma.
The first time I came to Dodoma,
Mara ya kwanza nilipokuja Dodoma,
there is a guy called Peter Banzi.
kuna kijana anaitwa Peter Banzi, na nilimwambia
And I told him the problems in his family.
matatizo ya kwenye familia yake, na nikasema
And I said, for 5 years, they were not having children.
kwa miaka 5 hawakuweza kuwa na watoto.
And I said, you're going to get pregnant.
Alafu nikasema unakwenda kupata ujauzito, na ninavyoongea na wewe sasa hivi mke wake ana ujauzito wa miezi 9.
As I'm talking to you now, the wife is 9 months pregnant. 9 months pregnant.
Ujauzito wa miezi 9.
There are many, many testimonies. I was in Kenya.
Nilikuwa Kenya,
There was a minister of God, a pastor.
kuna mtumishi wa Mungu, mchungaji.
This pastor
Huyu mchungaji
was knocked by a trailer.
aligongwa na behewa
And he was a cripple.
na akawa kiwete.
He was not born a cripple.
Hakuzaliwa akiwa kiwete,
But because of the accident,
lakini kwa sababu ya ajali akawa kiwete.
he became a cripple. So I normally do this pastors and ministers conference.
Sasa huwa ninafanyaga kongamano la wachungaji na watumishi.
And there was about 300 pastors gathered together.
Hivyo walikuwepo kama wachungaji 300 wamekusanyika kwa pamoja.
So the power of God was in the place.
Hivyo nguvu ya Mungu ilikuwepo kwenye hilo eneo.
And I said, sir, today, God says you are going to drop this stick.
Nikasema, Bwana mkubwa, leo Mungu anasema unakwenda kuangusha fimbo hizi, magongo.
As I'm talking to you now, for almost 2 years, that man of God is walking without those crutches.
Ninapozungumza na wewe sasa hivi ni kama miaka 2 yule mtu wa Mungu anatembea pasipo kutumia yale magongo.
Amen.
Amen.
That is what we were created to do.
Hicho ndicho tuliumbwa kufanya.
It is not, it is, we call it miracle.
Tunaita sisi miujiza,
In the realms of the gods, or in the realms of God, there is nothing called miracle.
lakini katika ulimwengu wa Mungu hakuna kitu kinachoitwa muujiza.
It is normal. It is usual.
Ni kitu cha kawaida tu.
And that is what I came to restore in your life.
Na hicho ndicho nilichokuja kurejesha kwenye maisha yako.
I said I came to restore that in your life.
Nasema nimekuja kurejesha hicho kwenye maisha yako,
That you will not be the one needing miracles.
kwamba hautakuwa ambaye unahitaji miujiza, lakini wewe ndio utakuwa mtenda miujiza.
That you will be the one perform miracles. That you will not be the one that is financially stranded.
Kwamba sio kwamba wewe ndio utakuwa mtu mwenye shida ya kifedha,
That you should be the one that is blessing people with money.
ila wewe ndio utakuwa huyo wa kuwabariki watu na pesa.
If you clap your hands, I see a restoration grace.
Na kama utapiga makofi, tunaona neema ya Yesu ipo juu ya mtu
It is coming upon somebody. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Miracles, signs and wonders.
Miujiza, ishara na maajabu
It is our normal nature.
ni asili yetu ya kawaida, lakini anguko
But the corruption took away the likeness of God.
liliondoa mfano wa Mungu.
So you can't behave like God.
Hivyo hauwezi kuwa kama Mungu, hauwezi kuzungumza kama Mungu,
You can't talk like God. You can't You can't do things like God because we lost the likeness of God.
Hauwezi kufanya vitu kama Mungu kwa sababu tulipoteza mfano wa Mungu.
And once you lose the likeness of God,
Na mara unapopoteza mfano wa Mungu,
the image of God is corrupted.
sura ya Mungu inakuwa ni sura ya anguko.
So man kept the corrupted image.
Hivyo mwanadamu aliitunza sura ile ya anguko.
Now, in that corrupted state,
Sasa katika hali hiyo ya anguko,
God still made a way for man to encounter grace.
bado Mungu akatengeneza namna ya mwanadamu kukutana na neema.
I want to teach you some few tricks.
Nataka nikufundishe mbinu chache.
Look at me.
Nitazame.
The blessing is an Old Testament concept.
Baraka ni dhima au dhana ya Agano la Kale.
And if you know how to operate it,
Na kama utajua namna ya kuitumia,
even though we are in the New Testament,
japokuwa tupo katika kipindi cha Agano Jipya,
you can be far ahead of your colleagues.
unaweza ukawa mbali zaidi ya wenzako.
Look at me.
Nitazame.
I said, in your workplace, in ministry, in family, in this life, you can be 10 years ahead of your colleagues.
Nasema hivi, kwenye eneo lako la kazi, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye haya maisha, unaweza ukawa miaka 10 zaidi ya wenzako.
Look at me.
Nitazame.
When Jacob took the blessing of Esau,
Yakobo alipochukua baraka ya Esau na Esau akarudi, Biblia inasema
and Esau came back, Bible said the man wept
yule mtu alilia, akalia.
and cried. Why do you think a full-grown man will be crying
Kwa nini unafikiri mtu mzima analia na anatoka na machozi?
and weeping? Because the father said, I will not speak words over you.
Kwa sababu baba amesema sitozungumza maneno juu yako.
Because those words were not ordinary words.
Kwa sababu yale maneno hayakuwa maneno ya kawaida.
Those words gave him supernatural capacities.
Yale maneno yalimpa nguvu ya ajabu.
Those few words made the man to behave like a god.
Yale maneno machache yalimfanya yule mtu awe kama Mungu.
In the book of Psalms chapter 82.
Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 82, Yesu Kristo.
No projector. Jesus Christ. Please, I like the word to be up there.
Ninapenda neno liwe hapo kwenye projector.
Please, tomorrow get the projector working, please.
Tafadhali kesho hakikisha projector zinafanya kazi.
If it is available, let us use it.
Kama zinawezekana tutumie.
Amen.
Amen.
Because the word is very important.
Kwa sababu neno ni kitu cha muhimu sana.
Amen.
Amen.
Look at me.
Nitazame.
My assignment is not just to come and do miracles for you.
Kazi yangu sio tu kuja na kufanya miujiza kwako.
I want by the time I come back,
Nataka wakati nitakaporudi,
if you are going to call me to come and prophesy,
kama utaniita niweze kutabiri,
it's because God has raised prophets in our midst.
ni kwa sababu Mungu atakuwa ameinua manabii katikati yetu.
One day, Moses was instructed by God
Siku moja Musa aliongozwa na Mungu
to gather the 70 elders.
kukusanya wazee 70.
And then he gathered them.
Kisha akawakusanya, akawapa roho yake.
He imparted them. And the men began to behave like God.
Alafu wale wazee wakaanza kuwa kama Mungu.
But there were two of them that were not present.
Lakini walikuwepo wawili wao ambao walikuwepo.
And a servant of Moses came.
Alafu mtumishi wa Musa akaja akasema,
And he said, there are two guys who were not part of the impartation.
kuna watu wawili ambao hawakuwepo katika wakati unatoa roho yako na wanatabiri.
And they are prophesying. And can we go and stop them?
Je, tunaweza tukaenda tukawazuia?
Moses said, no, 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 no.
Musa akasema hapana, hapana.
It is the desire of God that all his people will be prophets.
Ni shauku ya Mungu kwamba watu wake wote wawe manabii,
That all his people will prophesy.
kwamba watu wake wote waweze kutabiri.
After today you shall prophesy.
Mara baada ya leo utatabiri.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
The prophetic ministry
Huduma ya kinabii
it is the engine that runs the human system
ndiyo engine ambayo inasukuma mfumo wa wanadamu ili kwamba uweze kutenda kama Mungu.
so that you can behave like God. If you can't behave like God, you can't have dominion in the marketplace.
Kama hauwezi kutenda kama Mungu, hauwezi kuwa na utawala kwenye soko.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because there are certain people that also have certain knowledge
Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao pia wana maarifa fulani
which make them behave like gods.
ambao inawafanya wao watende kama Mungu.
Amen.
Amen.
The only time or the only way you can outrun or Outsmart them
Namna pekee ambayo unaweza ukawazidi
is when you have something superior to what they have.
ni pale ambapo unakuwa na kitu cha nguvu zaidi yao.
So there was a man called Daniel.
Hivyo kuna mtu alikuwa anaitwa Daniel.
Bishop, Bible said in that place
Askofu, Biblia inasema mahali hapo kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Wamidiani.
there were people called the Medes. There were people who were sorcerers, who were witches and wizards in Babylon.
Kulikuwa na watu ambao walikuwa ni wachawi na waganga pale Babeli.
But when Daniel came, Daniel became the chiefest.
Lakini Danieli alipokuja, Danieli akawa kiongozi, akawa ni bora.
He became the best. Why? Because even though they are all doing sorcery,
Kwa nini? Kwa sababu japokuwa wote walikuwa wakifanya maajabu,
there is a better and a superior version which was introduced by Daniel.
lakini kulikuwa na kile ambacho ni bora zaidi ambacho hicho kilitambulishwa na Danieli.
Look at me.
Nitazame, nitazame.
Look at me. If everybody has a degree in the office,
Kama kila mtu ana shahada ofisini, kitakachokufanya wewe wa kipekee ni neema ya kinabii, ni uwezo wako wa kutenda kazi kama Mungu.
what will make you exceptional is the prophetic grace. It's your ability to operate like a god. I see a group of people that are seated in this place that after today, you shall behave like a god.
Ninaona kikundi cha watu ambao wameketi mahali hapa, ambapo mara baada ya leo utatenda kama Mungu.
Bible said in Psalm 82,
Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 82, Biblia inasema nyinyi ni miungu,
Bible said, ye are gods, but ye shall die like men,
lakini mtakufa kama wanadamu,
because you don't even know you are gods.
kwa sababu wala hata hamjui kama nyinyi ni miungu.
Bible said they know not, neither do they understand.
Biblia inasema hawajui na wala hawaelewi.
What makes you to know and to understand so that you don't die like mere men?
Kinachokufanya wewe ujue na ufahamu ili kwamba usife kama wanadamu wa kawaida.
Oh, it is the power of God.
Oh, ni nguvu ya Mungu, ni upako wa kinabii.
It is the prophetic anointing. Amen.
Amen.
I see that anointing dropping upon the head of people.
Ninauona upako huo ukidondoka katika vichwa vya watu.
After today, there will be an exceptional grace upon you
Mara baada ya leo kutakuwa na neema ya kipekee juu yako,
that when everybody's wisdom has come to an end in the office,
ambapo pale hekima ya mtu yoyote ofisini inapofika mwisho, hapo ndipo ya kwako itakapoanzia.
that is when your own will start. That is when your own will start.
Hapo ndipo ya kwako itakapoanzia.
When degrees have come to an end,
Pale ambapo shahada zimefikia kikomo.
when PhDs, look at it, we are in a system where Corona has defied all medical knowledge.
Tazama, tupo katika wakati ambao corona imejaribu kuharibu kila aina maarifa ya kidaktari, ya kitabibu.
It has exposed Christianity. Please give me a good, let it be heavy, heavy a bit.
Imeusambaza Ukristo,
It has exposed Christianity
imeueneza Ukristo,
that we are naked. We are not clothed enough
imeumbua Ukristo kwamba tuko uchi, hatujavikwa vya kutosha,
because we are not able to prescribe solutions.
kwa sababu hatukuweza kutoa suluhisho.
But I see a group of people in this place that you will be the solution to your generation.
Lakini ninaona kikundi cha watu mahali hapa ambao mtakuwa suluhisho kwenye kizazi chako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
Now, let me open your eyes to some few things.
Sasa ngoja nifungue macho yako kwenye vitu vichache.
The word Barak simply means, number one,
Neno barak linamaanisha namba moja,
because the word blessed in the Hebrew is Barak.
kwa sababu neno baraka kwenye lugha ya Kiebrania ni barak.
Amen.
Amen.
So what you have been hearing, Baraka, Baraka in Kiswahili,
Hivyo unaposikia baraka baraka kwa Kiswahili,
the origin is from the Hebrew word.
asili ni kutoka katika neno la Kiebrania.
Amen.
Amen.
There are about 4 English interpretations to that word.
Kuna tafsiri kama 4 za Kiingereza juu ya neno hilo.
These are the key words in what we were reading yesterday.
Hili ndio neno la msingi katika kile tulichokuwa tunakisoma jana.
Now look at this.
Sasa tazama hii.
The word Barak, number one, in English means to kneel down.
Neno barak namba 1 kwenye Kiingereza linamaanisha kupiga magoti.
To kneel down.
Kupiga magoti.
Please get these things once and for all.
Tafadhali lipate jambo hili, inamaanisha kupiga magoti.
It means to kneel down. So when I go to Bishop and I kneel down, it means that the person who is seated is the one of authority.
Hivyo ninapokwenda kwa askofu alafu ninapiga magoti, inamaanisha kwamba mtu aliyeketi ndio mtu mwenye mamlaka, na mtu anayepiga magoti
And the one who is kneeling down is the one serving the one who is seated.
ni mtu anayemtumikia yule aliyeketi.
Are you getting it?
Unaelewa hilo?
Now, if God says, if Bible says God blessed them, what it means is that God knelt down and said, I am your servant.
Sasa kama Biblia inasema Mungu akawabariki, inachomaanisha ni kwamba Mungu alipiga magoti alafu akasema mimi ni mtumishi wenu.
I am not the one saying it is in your Bible.
Sio mimi niliyesema, ipo kwenye Biblia yako.
I'm not, but you see, everything God says
Kila kitu ambacho Mungu alisema
has a meaning.
kina maana.
What does it mean for God to kneel down for a human being?
Nini inamaanisha? Mungu kumpigia magoti mwanadamu.
In the realm of the spirit, if you are able to journey
Kwenye ulimwengu wa roho, kama unaweza kusafiri kuingia katika ulimwengu wa roho,
into the realm of the spirit, there are certain things you encounter.
kuna baadhi ya vitu utakutana navyo.
You can encounter a demon
Unaweza ukakutana na pepo
or you can encounter an angel.
au unaweza kukutana na malaika.
Every spirit carries with them
Kila roho ambayo
certain possibilities and abilities.
inabeba baadhi ya nafasi na uwezo.
Amen.
Amen.
Whether demonic spirit
Iwe ni roho ya kipepo
or a good spirit or the angels of God.
au roho nzuri au malaika wa Mungu.
Now, listen to this carefully.
Sasa sikiliza hii kwa umakini.
Whenever you are able to penetrate into the realm of the spirit,
Mara zozote unapoweza kupenya kuingia katika ulimwengu wa roho,
later on I will teach you how to penetrate.
baadaye nitakufundisha namna ya kupenya.
But you see what we're doing?
Unajua tunachofanya, tunaimba.
It may sound stupid
Inaweza ikaonekana kama ni ya kijinga na kijinga na ya kitoto kwa wanamuziki,
and foolish and childish to musicians, but that is one of the ways to enter and penetrate into the realm of the spirit.
lakini hiyo ni moja ya namna ya kupenya na kuingia katika ulimwengu wa roho.
Sometimes when I wake up in the morning,
Mara zingine ninapoamka asubuhi,
I can be doing that for 3 hours.
ninaweza kufanya hivyo kwa masaa matatu.
What am I trying to do?
Nini najaribu kufanya?
To have access into the realm of the spirit.
Najaribu kupata kibali cha kuingia katika ulimwengu wa roho.
Are we together?
Tupo pamoja?
Are we together?
Tupo pamoja.
So for Bible to say God knelt down,
Sasa kwa Biblia kusema kwamba Mungu anapiga magoti,
that is one of the meanings of the word to bless them.
hiyo ni moja ya maana ya kuwabariki.
Now, what it means is that anytime you are able to penetrate into the realm of the spirit
Sasa inachomaanisha ni kwamba mara zote unapoweza kupenya na kuingia katika ulimwengu wa roho, alafu ukakutana na roho, tuseme labda malaika, huyo malaika kama ni malaika
and you encounter a spirit, let's say an angel, that angel, if it is an angel that if you shoot at it,
ambaye ukimpiga, ukimshoot,
the bullet cannot penetrate,
risasi haiwezi kuingia,
that is the ability of that spirit.
huo ni uwezo wa hiyo roho.
For that spirit to agree to give you that ability,
Kwa hiyo roho kukubali kukupa wewe uwezo huo,
it has blessed you with that ability.
imekubariki wewe kwa uwezo huo.
Do you get it?
Unaelewa hiyo?
Okay, I repeat again.
Sawa, nitarudia tena.
When you encounter a spirit,
Utakapokutana na roho, labda tuseme malaika, sawa?
let's say an angel, all right? If that spirit has the ability,
Kama hiyo roho ina uwezo,
for instance, that if you shoot that spirit,
kwa mfano kwamba kama labda umeipiga bastora kwa hiyo roho,
the bullet cannot penetrate that spirit.
risasi haiwezi kuingia ndani ya hiyo roho.
Do you understand?
Umeelewa?
If that spirit decides to bless you,
Kama hiyo roho itaamua kukubariki,
that ability which the spirit has
ule uwezo ambao roho hiyo unao utapewa wewe.
will be given to you. Do you get it?
Umeelewa hiyo?
Now, I don't like preaching what is not in the Bible.
Sasa sipendi kuhubiri ambacho hakipo kwenye Biblia.
So let's go into the Bible.
Sasa twende kwenye Biblia.
One day, a man called Jacob
Siku moja kuna mtu anaitwa Yakobo.
was running from the uncle
Alikuwa anakimbia
called Laban.
mtu anaitwa, mjomba wake anaitwa Labani.
Then he got to a place,
Akafika mahala,
and this Jacob spent the night in a place
alafu huyu Yakobo akatumia usiku wake hapo kwenye hilo eneo.
where the grandfather laid an altar many years ago.
Eneo ambao babu yake aliweka agano miaka mingi iliyopita.
And he was about to die because his brother was waiting for him
Na alikuwa anakaribia kufa kwa sababu kaka yake alikuwa akimsubiri kumuua.
to kill him. But when he cried to God, Bible said in a dream,
Lakini alipomlilia Mungu, Biblia inasema kwenye njozi
an angel appeared to him.
malaika akamtokea.
And Bible said the whole night he wrestled with the angel.
Na Biblia inasema usiku kucha akashindana na malaika.
But if you read it in the New Testament, Bible did not say he wrestled with the angel.
Lakini kama utasoma kwenye Agano Jipya, Biblia haisemi alishindana na malaika, inasema alishindana na Mungu.
He said he wrestled with God.
Because angels, they represent God.
Kwa sababu malaika wanamwakilisha Mungu.
So when an angel appears to you, it is a dimension of God that has appeared to you.
Hivyo malaika anapokutokea ni kiwango fulani cha Mungu ambacho kimetokea kwako.
When the angel wrestled with him all night,
Malaika aliposhindana naye kwa usiku kucha, kisha malaika akasema,
then the angel said, you have wrestled with men,
umeshindana na wanadamu na umeshinda.
you have prevailed. Now you have wrestled with God.
Sasa umeshindana na Mungu.
Now look at me.
Sasa tazama,
It is a language, an old ancient language.
ni lugha ya zamani sana katika mashindano, kupambana.
In wrestling, if I overcome you, your title becomes mine.
Kama ninakushinda, ushindi wako unakuwa wa kwangu, mkanda wako unakuwa wa kwangu.
Are you getting it?
Naelewa hilo?
If you have a black belt
Kama una mkanda mweusi kwenye karate alafu nikakupiga nikakushinda, ni lazima nichukue mkanda wako.
in karate and I overcome you, I must take your belt. It's like in boxing.
Ni kama vile kwenye kupigana ndondi.
So when Jacob wrestled with Laban,
Hivyo Yakobo aliposhindana na Labani,
that which belonged to Laban
kile ambacho kilikuwa ni cha Labani alipewa Yakobo.
was given to Jacob. So the angel said, you have wrestled with man and you have prevailed.
Hivyo malaika akasema, umeshindana na wanadamu na umeshinda.
Now you have wrestled with God and you have prevailed.
Sasa umeshindana na Mungu na umeshinda pia.
Am I talking to somebody?
Je, ninazungumza na mtu?
After today, you shall wrestle with God and you shall prevail.
Mara baada ya leo utashindana na Mungu na utashinda.
Look at me.
Nitazame.
Sometimes when we are shouting like this, people don't get the thing.
Mara zingine tunapopiga kelele namna hivi watu huwa hawaelewi vizuri.
Jacob, he said, you have wrestled with man.
Yakobo anasema umeshindana na mwanadamu na ukashinda.
You have prevailed. Do you get it?
Unaelewa hiyo?
Look at me.
Nitazame.
It is an ancient way of describing warfare.
Ni namna ya kizamani ya kuielezea vita.
If you don't overcome me, you can't take that which belongs to me.
Kama usingenishinda hauwezi kuchukua ambacho ni cha kwangu.
Bible said, when a strong man guards his house, his goods are in peace.
Biblia inasema mtu mwenye nguvu anaingia kwenye nyumba yake, vitu vyake vipo katika amani.
But when a stronger than him shall come upon him,
Lakini mtu mwenye nguvu zaidi yake akija juu yake, cha kwanza,
number one, and take the weapon wherein he trusted,
na akachukua silaha zote ambazo yeye anazitegemea,
he shall overcome him and he shall divide the spoil.
atamshinda na atagawanya nyara.
You know what?
Unajua nini?
I want to demonstrate this thing.
Nataka kukielezea kitu hichi.
If this is the only thing you get today, it will change your prayer life.
Kama hichi ndio kitu pekee utakachokipata leo, itabadilisha maisha yako ya maombi.
And once your prayer life is changed, you will begin to encounter the angelic realm.
Na mara maisha yako ya maombi yatakapobadilika, utaanza kukuingia katika ulimwengu wa malaika.
There is a realm you conquer
Kuna ulimwengu ambao unafanikiwa kuingia, ambapo unakuwa unashughulika na mapepo.
where you are dealing with demons. Amen.
Amen.
Remember, Laban was also a demonic person.
Kumbuka Labani alikuwa pia ni mtu wa mapepo.
But when Jacob, blessed with the mantle,
Lakini Yakobo akiwa amebarikiwa na vazi,
was able to what? To outwit him,
alipoweza kumshinda
he took everything that belonged to him.
akachukua kila kitu ambacho kilikuwa ni cha Labani.
Look at me.
Nitazame.
There is something God can put upon you
Kuna kitu Mungu anaweza kuweka juu yako,
that you are employed in a company.
kana kwamba umeajiliwa kwenye kampuni, alafu baada ya miaka 5
Then after 5 years, you are owning a share in the company.
unakuwa pia na hisa kwenye hiyo kampuni.
You are not interested in salary.
Hauna tena shauku na mshahara.
You are the one buying the company.
Ndio wewe ambaye unainunua kampuni.
After 10 years, after 5 years, you are buying the company because salary cannot sustain you.
Baada ya miaka 10, baada ya miaka 5 unainunua kampuni kwa sababu mshahara haukutoshi.
That is an ability that is coming upon somebody.
Huo ndio uwezo unaokuja juu ya mtu fulani.
Please, the sound is bad for me. I'm struggling.
Sauti sio nzuri kwangu.
I'm struggling. I'm really struggling.
Sauti sio nzuri kwangu.
Make it a bit heavy.
Iwe nzito, iwe nzito kidogo.
Add some bass. A little bass.
Ongeza bass kidogo.
A little bass, please.
Bass.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
So there is something God can put upon you
Hivyo kuna kitu Mungu anaweza kuweka juu yako ambacho kinaweza kukufanya utende kama Mungu.
that makes you behave like a god. That was what God put upon Jacob.
Hicho ndicho Mungu alichoweka juu ya Yakobo, na Yakobo
That Jacob was staying with Laban,
akaishi na Labani, na Labani akaamua Kumdanganya yule kijana.
and Laban decided to cheat the young man. The Bible said when he went to sleep, a supernatural idea
Biblia inasema alipokwenda kulala, wazo la kipekee akapewa, na mwisho wa siku
was given to him. At the end of the day, he was sharing the goats with Laban.
alikuwa anagawana mbuzi na Labani.
Do you understand?
Unaelewa?
Do you get it?
Umeipata hiyo?
Look at me.
Nitazame.
When Jacob was about to die,
Yakobo alipokuwa anakaribia kufa,
because his brother was waiting for him,
kwa sababu kaka yake alikuwa anamsubiria,
then again,
tena
he met an angel.
akakutana na malaika.
That was when the angel said, you have wrestled against men
Hapo ndipo malaika aliposema kwamba umeshindana na wanadamu na umewashinda.
and you have prevailed. Now you are wrestling with God.
Sasa unashindana na Mungu.
Now that you have prevailed with man
Sasa kwa sababu umewashinda wanadamu
and you got the things that belong to the man,
na umevipata vitu ambavyo ni vya wanadamu,
now that you are wrestling with a spirit,
sasa kwa sababu unashindana na roho,
the qualities that belong to the spirit
ubora ambao ni wa roho unakwenda kupewa wewe.
are going to be given to you. Amen.
Amen.
Now, this is the mystery of the blessing.
Sasa hii ndiyo siri ya baraka.
There are two ways to receive abilities of spirits.
Kuna namna mbili ya kupokea uwezo wa roho.
It is either somebody gives it to you
Ni ama mtu anakupa au unakipambania.
or you fight for it. You understand?
Unaelewa?
Now, if you are fighting for it,
Sasa kama unakipigania,
the unfortunate thing is that
kitu cha bahati mbaya ni hichi.
it can take you 50 years
Inaweza kukuchukua miaka 50
to get to where men get to.
kufika hapo ambapo wanadamu wanafika.
You understand?
Unaelewa hiyo?
Are you getting it?
Unakipata hicho?
But if you are lucky
Lakini kama una bahati na umebarikiwa
and you are blessed and you know how to get people or people who have gone ahead of you to bless you,
na unajua namna ya kuwafanya watu walioenda mbele yako wakubariki,
blessings are not material things.
baraka sio vitu vya mwilini.
Are you aware of that?
Je, unafahamu hilo?
Why do I feel as if people are not getting this thing?
Sasa kwa nini najihisi kama vile watu hawaelewi hichi kitu?
Why do I feel as if you're not getting this?
Kwa nini nahisi kama hamuelewi?
Can I repeat again?
Ninaweza nikarudia tena?
Can I repeat?
Ninaweza kurudia?
Clap for Jesus.
Mpigie makofi Yesu.
The word Barak
Neno baraka inamaanisha kupiga magoti kwa mtu fulani.
means to kneel down for somebody. Now you have the sound is now better than the way it was.
Sasa sauti sasa hivi ni mbaya zaidi ya ilivyokuwa.
Amen.
Amen.
Are we getting it?
Tunaelewa hiyo?
Put your hand on your head.
Weka mkono wako kichwani.
Say, Father,
Sema, Baba,
open
fungua
my understanding.
uelewa wangu.
Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
I said, if I go to Bishop
Nimesema kama nitaenda kwa askofu alafu nitapiga magoti kwa sababu yeye ameketi.
and I kneel down because he is seated, now sitting is a position of authority and ruling.
Sasa kuketi ni nafasi ya mamlaka na utawala.
The person who is kneeling down is the one who is serving the one that is seated.
Mtu ambaye anapiga magoti ndio mtu ambaye anamtumikia yeye aliyekaa.
Now, God is saying, I have knelt down for you
Sasa Mungu anasema kwamba nimepiga magoti kwa ajili yako kama mwanadamu.
as a human being. Do you understand?
Unaelewa?
Do you get it?
Unaipata hiyo?
Excellent.
Njema.
That kneeling down, it has a meaning.
Huko kupiga magoti kuna maana.
It means that because God,
Inamaanisha kwamba Mungu,
why would God kneel down for human beings?
kwa nini Mungu ampige magoti mwanadamu?
Do you get it?
Unaelewa hiyo?
God is the supreme God.
Mungu ni Mungu mkuu.
But that act of kneeling down simply means that a spirit
Lakini hicho kitendo cha kupiga magoti kinamaanisha kwamba roho
can give his abilities to you.
inaweza kutoa uwezo wake ikakupatia wewe.
Do you understand?
Unaelewa?
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
And I'm explaining with the story of Jacob.
Na nimejaribu kuelezea kwa simulizi ya Yakobo kwamba Yakobo alikuwa anakaribia kufa, kisha akakutana na malaika.
Jacob was about to die. Then he met an angel. The words of the angel reveal a revelation.
Maneno ya malaika yaliufunua ufunuo,
He said, you have wrestled with men
yakasema kwamba umeshindana na wanadamu na umeshinda.
and you have prevailed. And I'm saying in wrestling, if you overcome your opponent,
Na nimesema kwamba kwenye kupigana, kama utampiga mpinzani wako,
you take the title of your opponent.
unachukua mkanda wa mpinzani wako.
Do you get it?
Umeipata hiyo?
You take the title of your opponent.
Unachukua mkanda wa mpinzani wako.
It means that your rank will increase.
Inamaanisha kwamba kiwango chako kitapanda.
In the realm of the spirit,
Kwenye ulimwengu wa roho
it is ranking
kuna viwango, ni habari ya viwango
that makes spirits to respect you.
ambayo inafanya roho zikuheshimu.
If you say in the name of Jesus,
Ukisema katika jina la Yesu, saratani toka,
cancer, get out. You don't need to say it twice if you have the rank to say that.
hauhitaji kusema mara mbili kama una cheo cha kufanya hivyo.
Do you get it?
Umeipata hiyo?
When you say in the name of Jesus,
Unaposema katika jina la Yesu, kisukari toka, hautakiwi kurudia, ni lazima iondoke.
diabetes, get out. You don't need to repeat yourself. It must get out. If you have the rank
Kama una hicho cheo cha kusema hivyo.
to say that. You understand?
Unaelewa?
Now, the rank of Jacob at that time
Sasa cheo au nafasi ya Yakobo kwa wakati huo
was a rank that made him to overcome sorceries and witchcraft,
kilikuwa ni cheo ambacho kiliweza kumfanya yeye ashindane na uchawi,
but not the rank to overcome the spirit of death.
lakini sio cheo cha kuweza kuishinda roho ya mauti.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
So Bible said that night when he wrestled with the angel, by day, the angel was about to go,
Hivyo Biblia inasema usiku huo alipopambana na malaika, ilipofika asubuhi, malaika alikuwa anakaribia kuondoka,
which also revealed something very deep.
ambayo hiyo pia inafunua kitu ambacho ni cha ndani zaidi.
If you are someone that sleeps the whole night,
Kama we ni mtu ambaye unalala usiku kucha,
you have missed a lot of angelic encounters.
umekosa kukutana kwingi na malaika.
Angels don't appear during the day.
Malaika huwa hawatokei wakati wa mchana,
Watch, they appear during the night.
huwa wanatokea wakati wa usiku.
If you are able to encounter them and take their abilities, it is those abilities you use during the day.
Kama utaweza kukutana nao na kuchukua uwezo wao, ndio huo uwezo utakaotumia wakati wa mchana.
Do you understand?
Unaelewa?
So Jacob was able to encounter the angelic presence,
Hivyo Yakobo aliweza kukutana na uwepo wa malaika na akachukua uwezo, alafu malaika akaondoka.
took the abilities, and the angel left. You understand?
Unaelewa?
It means that the angel has now bowed
Inamaanisha kwamba malaika ameinama, amesujudu magoti yake, anampigia magoti Yakobo
his knees to Jacob and has given his ranking to Jacob.
na anampa cheo chake Yakobo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho,
Because in the realm of the spirit, spirits don't respect you because you are short or
roho hazikuheshimu kwa sababu wewe ni mfupi au mrefu.
they obey you because you are ranking their rank.
Zinakutii kwa sababu kiwango chako ni kama kiwango chao.
Are we together?
Tupo sawa?
After today, the witches and the wizards, the powers of darkness that has been conquering you, you shall conquer them.
Mara baada ya leo, uchawi na uganga, nguvu za giza ambazo zimekuwa zikikushinda, wewe utazishinda, wewe utazishinda, wewe utazishinda, wewe utazishinda.
You shall conquer them. You shall conquer them. You shall conquer them. Clap your hands and shout fire.
Makofi na piga kelele moto.
You get it?
Unaipata hiyo?
Amen.
Amen.
In the concept of dominion,
Katika dhana ya utawala
there is something that happens in the realm of the spirit.
kuna kitu ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa roho.
When you live in a territory,
Unapoishi katika eneo fulani,
in a company,
kwenye kampuni, kwenye eneo la kazi,
in a workplace, there is always a battle for who is going to be the leader,
mara zote huwa kunakuwa na vita kwamba nani anakwenda kuwa kiongozi au nani anakwenda kuwa mtawala, nani anakwenda kuwa mmiliki.
or who is going to be the ruler, or who is going to be the controller. Now, in that atmosphere,
Sasa katika hali hiyo,
when today you conquer
utakaposhinda leo alafu unaenda kulala,
and you go to sleep, demons are wise. They don't, listen,
Mapepo yana hekima. Sikiliza.
Don't think that demons are foolish.
Usifikiri kwamba mapepo ni wapumbavu.
You can't run an organization if you are foolish.
Hauwezi kuongoza taasisi kama wewe ni mpumbavu.
Their wisdom is corrupted.
Hekima yao ni anguko,
But they are not stupid as you think they are.
lakini sio wapumbavu kama unavyofikiri walivyo.
And because they are not stupid, that is why when they see fire coming, they run.
Na kwa sababu sio wajinga, hiyo ndio sababu wanapoona moto unakuja wanakimbia.
You get it?
Umeipata hiyo?
Then they don't say these demons are stupid. They are not. They don't know it. Demons know everything.
Usiseme tu kwamba mapepo wanajua kila kitu, kwa sababu
Almost everything. Because they came from where people know things automatically.
wametokea kule ambapo watu huwa wanajua tu vitu.
Amen.
Amen.
Are we together?
Tupo pamoja.
So demons know things by familiar spirits.
Hivyo mapepo wanajua vitu kwa roho za familia.
Don't say demons don't have power.
Usiseme kwamba mapepo hayana nguvu.
It is not wise to say that.
Sio hekima kusema hivyo.
If God calls them powers,
Kama Mungu amewapa nguvu,
how dare you say they don't have power?
unawezaje wewe kusema hawana nguvu?
God calls them powers.
Mungu anawaita wao nguvu, nguvu za giza.
Powers of darkness. So when you are fighting with them, or let's say for instance, this church wants to take over this city, this is what happens in the realm of the spirit.
Sasa unapopambana nao, au kwa mfano hili kanisa linataka kuchukua utawala, hichi ndicho kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho.
In the realm of the spirit, if the powers that are in this territory
Kwenye ulimwengu wa roho, kama nguvu zilizopo mahali hapa
are defeated, and this church gets to 1,000 members,
zimepigwa na hili kanisa limefika mpaka watu 1000,
and now we want to go to 10,000 members,
sasa tunataka kuwa na washirika 10,000, hichi ndicho watakachokifanya.
this is what they will do. They will go out of this territory
Watatoka nje ya mahali hapa,
and go for reinforcement.
alafu wataenda kupata nguvu zaidi.
The concept of reinforcement
Dhina ya kupata nguvu zaidi
is the reason why most Christians look powerful today. Tomorrow they are not powerful.
ndio sababu kwa nini Wakristo wengi wanaonekana wana nguvu leo lakini kesho hawana nguvu.
Because in spiritual warfare,
Kwa sababu kwenye vita ya kiroho,
the concept of reinforcement
dhana ya kupata nguvu
is what gives you the glory and the ranking for the next level.
ndiyo inayokupa wewe utukufu na kiwango kwa ajili ya kiwango unachofuata.
So the concept of the blessing
Hivyo dhima ya baraka ni kwamba chochote
is that whatever you will need for the next level is granted to you if you know how to operate the concept of the blessing.
ambacho utahitaji kwa ajili ya hatua yako inayofuata utapewa kama utajua namna ya kuitendea kazi dhima ya baraka.
The blessing simply means God giving to you an ability which you don't have
Baraka kwa kifupi inamaanisha kwamba Mungu anakupa uwezo ambao hauna
to overcome challenges that you face.
kushinda changamoto unazokutana nazo.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
Are we together?
Tuko pamoja?
Can I give you another explanation because our time is fast spent?
Ninaweza nikakupa maelezo mengine kwa sababu muda wetu unakimbia kwa haraka.
Amen.
Amen.
Clap for Jesus.
Mpigie makofi Yesu.
Look at me.
Nitazame.
In the military,
Jeshini,
even if you are 50 years old
hata kama una miaka 50
and you see someone of 20 years old
na unamuona mtu mwenye miaka 20
who is wearing the ranking of a major general,
ambaye ana cheo cha Major General,
you don't say because I am older than you,
hausemi tu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko wewe ni lazima unisalimie.
you must greet me. If you dare make a mistake and you don't say, yes, sir,
Kama utathubutu kufanya kosa usiseme ndio bwana mkubwa,
you can lose that uniform you are wearing.
unaweza ukapoteza hiyo sare unayoivaa.
It is only in Christians that some people, we don't understand these things.
Come again.
It is only in Christianity
Ni kwenye Ukristo tu ndio hatuelewi hivi vitu.
we don't understand these things. Do you understand?
Unaelewa?
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
So there's God kneeling down for you
Hivyo Mungu anakupigia magoti.
is simply saying
Kiufupi tu ni kwamba anasema
that you have been raised up You have been lifted.
Kwamba umeinuliwa, umeinuliwa juu.
And because of that, in the military, they pay you according to your ranking.
Na kwa sababu ya hiyo, kwenye jeshi wanakulipa kutokana na cheo chako.
So there are certain provisions that are made available for you
Hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuwa unapewa
in the military.
kwenye jeshi.
In the military, according to your ranking,
Kwenye jeshi kutokana na cheo chako
there is an amount of security that is delegated to you.
kuna kiwango cha ulinzi ambacho unapewa.
If you are a junior staff,
Kama wewe ni mfanyakazi wa kawaida, hauhitaji ulinzi, hauhitaji kusindikizwa.
you don't need protection. You don't need an escort. But when you are a major general,
Lakini unapokuwa meja jenerali,
I see somebody in this place.
ninamuona mtu hapa, kiwango chako cha rohoni kinaongezeka.
Your ranking in the spirit is changing. I said your ranking in the spirit is changing.
Nasema kiwango chako cha rohoni kinabadilika.
Look at me.
Nitazame.
Your provision,
Kile unachokipata, ulinzi wako
your protection is based upon who you are and your ranking in the spirit.
unatokana na kile wewe ulicho na cheo chako rohoni.
If you don't care about these things, you are a Christian, all right, and then you are a civilian.
Kama haujali kuhusu vitu hivi, ni Mkristo ndio, lakini wewe ni raia,
You don't need angelic escort.
hauhitaji msaada wa malaika.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
I see you interacting with angels.
Ninakuona ukihusika na malaika.
How I wish
Ni namna gani ninatamani
that I can speak Kiswahili.
kwamba ningeweza kuzungumza Kiswahili.
Amen.
Amen.
Because there is so much in my spirit I want to give to you.
Kwa sababu kuna vingi sana kwenye roho yangu nataka kuwapatia,
But I'm going to try my best by the grace of God.
lakini nitajaribu kwa kadri uwezo wangu kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Now, I want to give you a scripture that we can pray with.
Sasa nataka nikupe mstari, andiko.
Another word for the word Barak
Neno jingine kwa hilo neno barak
is to congratulate.
ni kupongeza.
To congratulate.
Kupongeza.
Another word for the word Barak
Maana nyingine ya hilo neno barak
is to curse God.
ni kukas,
To curse God.
ni kulaani
Or the king
Mungu au mfalme. That's it. Let's continue. Mfalme,
as a treason.
sorry.
As a treason.
What do you mean? Uhaini, yes. Uhaini.
Now look at me.
Nitazame.
This is what it means.
Hichi ndicho inachomaanisha.
When God has blessed you,
Mungu anapokubariki,
God is saying
Mungu anasema
that if you curse God
kwamba kama ukimlaani Mungu au mfalme ni uhaini,
or the king, it's a treason. And the penalty for treason
na adhabu ya uhaini ni kifo.
is death. That is why, because you are a king,
Hiyo ndiyo sababu, kwa sababu wewe ni mfalme,
anybody that curses you
mtu yoyote anayekulaani wewe
is also condemned to curses.
pia anahukumiwa laana.
And the same way, anybody that blesses you
Na namna hiyo hiyo mtu yoyote anayekubariki
is blessed to blessings.
pia anabarikiwa kubarikiwa.
And when God gave his capacities and abilities to Abraham,
Mungu alipotoa uwezo wake kwa Ibrahimu,
those are the things he said to Abraham.
hivyo ndivyo vitu alivyosema kwa Ibrahimu.
He said, Abraham, because your ranking has been elevated
Akasema, Ibrahimu, kwa sababu cheo chako kimepanda, kuanzia leo
from today, anybody that curses you shall be cursed.
mtu yoyote anayekulaani atalaaniwa,
And anybody that blesses you shall be blessed.
na mtu yoyote anayekubariki atabarikiwa.
It was the same thing that happened to Joseph.
Kilikuwa ni hicho hicho ambacho kilitokea kwa Yusufu, kwamba Yusufu aliinuliwa sana, kwamba katika kiwango kile kama utamlaani mfalme Ni uhaini.
That Joseph was so much promoted that at that level, if you curse the king, it is a treason. And if you bless the king, you will be blessed.
Na kama utambariki mfalme utakuwa umebarikiwa.
And God is saying, a blessed man operates like a king.
Na Mungu anasema kwamba mtu aliyebarikiwa anatenda kama mfalme.
You, as you are seated here, if you are in the office and someone decides to take you to witchcraft, it is a treason.
Wewe kama ulivyoketi hapo, kama upo kwenye ofisi na mtu anajaribu kupeleka kwenye uchawi, huo ni uhaini.
And that for that reason, that person must also be sentenced to prison.
Na kwa sababu hiyo mtu huyo pia anatakiwa ahukumiwe gerezani.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
Now, the last word for Barak
Neno la mwisho kwa maana ya neno Barak ni neno kusifu, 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 kusifu.
is the word praise. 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 Is the word praise.
Ni neno kusifu,
Is the word praise.
ni neno kusifu.
Now look at me.
Sasa nitazame,
I want you to give me the book of Isaiah chapter 61 verse 3.
nataka tuende kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa 3. Should I read?
Yes.
Isaiah 61 verse 3, is that right?
Yes.
Okay. Isaya 61 mstari wa 3, Biblia inasema, kuwaagizia hao walioko katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Look at me.
Nitazame.
Bishop, yesterday I mentioned something here
Askofu, jana nilitaja kitu fulani hapa
of a man I saw
kwa mtu ambaye nilimuona alikuwa na begi
with a bag, and there was a spirit in the bag.
na kulikuwa na roho ndani ya lile begi.
Now, when I went home,
Sasa niliporudi nyumbani,
the Lord showed me a vision at 12 o'clock.
Bwana alinionyesha maono saa 6 kamili.
In fact, I was trying to catch some sleep.
Nilikuwa najaribu kupata usingizi,
But by 12 o'clock, God told me to wake up.
lakini saa 6 kamili Mungu akaniambia niamke.
And in that vision, the angel said to me, what about that spirit that is hiding in the cupboard?
Na kwenye yale maono malaika wakaniambia, vipi kuhusu ile roho ambayo imejificha kwenye kabati?
And when he said that to me,
Na aliposema hivyo kwangu, nitazame, unapomwalika nabii,
look at me. When you invite a prophet, this is not another seminar.
hii sio tu semina yoyote.
There is something specific God intends to do
Kuna kitu maalum ambacho Mungu amedhamiria kukifanya
for the progress of the church
kwa ajili ya kuendelea kwa kanisa na pia kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja.
and for the individuals. Amen.
Amen.
Then the angel said to me, how?
Na malaika akasema kwangu,
Because I did not see that one,
kwa sababu sikuiona hiyo,
but I have seen it now.
lakini nimeiona hiyo sasa.
And the glory of seeing in the spirit is that
Na utukufu wa kuona ni kwamba pale unapokiona
once you see it, it is confronted automatically.
kinakuwa una uwezo wa kukikabiri hapo hapo.
And I saw that spirit
Na nikaonyeshwa roho,
begin to shake and begin to charge.
nikaona ikaanza kutetemeka, ikaanza kuwa na nguvu, ikaanza kupata nguvu.
Begin to charge. Begin to charge. And the Lord said to me, that is the spirit that is hindering my people
Na Bwana akasema kwangu, hiyo ndio roho inayozuia watu wangu kwenda katika kiwango kingine.
from going to the next level. And in that same vision,
Na katika maono hayo hayo
I saw another angel that came to the bishop and poured a lot of money
nikaona malaika mwingine ambaye anakwenda kwa askofu, alafu anamwaga pesa nyingi kwenye mikono ya askofu.
into the hand of the bishop. And the Lord said to me, get ready for prosperity.
Na Bwana akasema na mimi, kuwa tayari kwa mafanikio.
Now look at me.
Sasa nitazame,
It is not because I am better than you.
sio kwa sababu mimi ni bora zaidi yako.
That is what I have been called to do.
Hicho ndicho nilichoitwa kufanya,
To come and spy
kuja na kuchunguza na kuona nini kinachoendelea na kukuambia ili kwamba ushughulike nacho.
and see what is going on and tell you so that you can deal with it. Everybody have their callings.
Kila mtu ana wito wake, unaelewa?
You understand? Amen.
Amen.
So as for prophecy, don't worry, we shall prophesy.
Hivyo kuhusu masuala ya unabii usihofu, ni karama yangu, tutatabiri.
It's a gift. It's my gift. But we are dealing with deep issues for now.
Lakini tunadili na vitu vizito vya ndani kwa sasa.
And one of the things that demons fear
Na moja kati ya vitu ambavyo mapepo yana hofu ni ufunuo.
is revelation. Revelation.
Ufunuo.
Revelation.
Ufunuo.
When we talk about praise,
Tunapozungumza kwa habari ya sifa,
he said, I will give you a garment.
amesema nitakupa vazi,
A garment of praise.
vazi la sifa.
The word over there is tehillah.
Neno lililotumika hapo ni tehila.
Now, tehillah came from the word halal.
Sasa tehila linatokea katika neno halal.
The word halal is what you see people doing in church, praising God.
Neno halal
Praising the Lord always.
ndicho hicho wanachokiona watu wanafanya kanisani, wanasifu.
When they sing to God, they are praising God.
Wanapomwimbia Mungu, wanamsifu Mungu.
Now, God is saying that I will give you a garment.
Sasa Mungu anasema kwamba nitakupa vazi, na hili vazi
This garment is one of the blessings of the Lord.
ni moja kati ya baraka za Mungu.
Look at me.
Nitazame,
If you get these things once and for all,
kama utavipata vitu hivi leo na siku zote,
you will never be defeated ever again in your life.
kamwe hautoweza kupigwa na kushindwa kwenye maisha yako.
Let me explain this.
Ngoja nielezee hii.
I need some men. 1, 2, 3. Please come, brothers.
Nahitaji wanaume 1, 2, 3, tafadhali njoo.
Sir, please come. Please come.
Bwana wakubwa hapo njooni.
So I am walking to my house
Sasa ninatembea ninakwenda nyumbani kwangu
in the middle of the night.
usiku.
These are not spirits.
Hizi sio roho, haya sio mapepo,
These are not demons. But for the purpose of demonstration.
lakini kwa sababu tu ya kuelezea na kufafanua.
And I meet very powerful spirits.
Na nakutana na roho za nguvu sana, roho yenye nguvu
A powerful one. And a very dangerous spirit.
na roho ya hatari sana.
Now, these three spirits, they are trying to stop me
Sasa hizi roho tatu zinajaribu kunizuia kusonga mbele.
from moving forward. Now, God says,
Sasa Mungu anasema,
Apostle, come, please.
mtume njoo tafadhali.
Okay. This one is faster. This angel has come faster.
Huyu yuko haraka, huyu amekuja kwa haraka zaidi.
Now, this garment is called a garment of praise.
Sasa hili vazi linaitwa vazi la sifa.
It's not just a garment.
Sio tu vazi,
It's a ranking in the spirit.
ni cheo katika ulimwengu wa roho.
It's like a, how do you call this one? A rank.
Ni kama cheo.
Let's say you are now giving the rank of a, by this dress you are wearing, you are now a major general.
Kwa hii nguo unayovaa sasa wewe ni meja jenerali.
You get it?
Umeipata hiyo?
So God is saying,
Sasa Mungu anasema
you don't have the capacity
hauna uwezo,
to because this is 3 against 1.
kwa sababu hawa ni watatu kinyume na mmoja.
But there is a garment called the garment of praise.
Lakini kuna vazi linaitwa vazi la sifa.
That immediately it comes upon you,
Sasa hili vazi linapokuja juu yako,
these three spirits, they know what this garment means.
hizi roho tatu wanajua hili vazi maana yake ni nini.
When you see military people,
Unapoona watu wa jeshini
can't you identify that this one is a small boy and this one is a big man?
huwa wanajaribu kutambua kwamba huyu ni mdogo na huyu ni mkubwa.
You are the only person who don't know that you are a big man. Even demons know you are the big man.
Wewe ndio mtu pekee usiyejua kwamba wewe ni mkubwa, lakini mapepo yanajua kwamba wewe ni mkubwa.
Amen.
Amen.
So the garment of praise is a mantle that God puts upon you.
Hivyo vazi la sifa ni vazi ambalo Mungu analiweka juu yako,
That immediately it comes upon you, you are untouchable.
ambapo mara hiyo tu linapokuja juu yako, wewe ni mtu usiyeweza kuguswa.
You can tell these guys, get off my way.
Unaweza ukamwambia toka kwenye njia yangu,
Because they know what this means.
kwa sababu wanajua hili vazi lina maana gani.
Anytime you see a military general,
Mara zote unapomuona jenerali kutoka jeshini, ni lazima uwe na ufahamu kwamba yeye anamiliki vikundi, na popote anapokwenda
you must be aware that he controls battalions. And wherever he is going, he goes with military escort.
anakwenda na wasaidizi kutoka jeshini.
I am armed.
Nimelindwa.
If I am worried, if I'm a major general,
Kama mimi ni meja jenerali,
it depends on how many soldiers will be following me as per time.
inategemea tu ni idadi gani ya maaskari wananifuata kwa wakati huo.
I came to put a mantle upon you.
Nimekuja kukupa vazi juu yako.
I came to put a mantle upon you.
Nimekuja kuweka vazi juu yako.
Look at me.
Nitazame.
This is bigger than miracles.
Hiki ni kikubwa zaidi ya muujiza.
Because of the garment I am wearing, when sickness sees me, it says, let me run for my life.
Kwa sababu ya vazi ninalovaa, magonjwa yanaponitazama inasema ngoja nikimbie kwa usalama wa maisha yangu.
When cancer comes, cancer understands the language of garments.
Saratani inapokuja, saratani inaelewa lugha ya vazi.
So cancer says, I cannot fight you because of your ranking in the spirit.
Hivyo saratani inasema siwezi kupambana na wewe kwa sababu ya cheo chako kwenye ulimwengu wa roho.
There is a garment called the garment of praise.
Kuna vazi linaitwa vazi la sifa.
After tonight, I see the garment of praise is coming upon you.
Baada ya jioni hii ninaona vazi la sifa linakuja juu yako.
When you don't have the garment of praise,
Pale ambapo unakuwa hauna vazi la sifa, unaweza kufa kama kuku.
you can die like a chicken. But if you understand the language of praise, look at me.
Lakini kama unaelewa lugha ya kusifu, nitazame.
These things are available in the spirit
Hivi vitu vipo kwenye roho
according to your understanding.
kutokana tu na uelewa wako.
Once you understand that there is a garment there and you know how to put it upon yourself, God is saying, look at me, it is not a garment of praise.
Mara utakapoelewa kwamba kuna vazi lipo na unajua namna ya kulivaa, Mungu anasema nitazame, sio tu vazi la sifa.
They call it a garment of praise because
Wanaliita vazi la sifa kwa sababu
process of praising God puts that garment upon your life.
mchakato wa kumsifu Mungu ndio unaoweka vazi hilo juu yako.
I came to announce somebody.
Nimekuja kumtangazia mtu,
It does not matter how many demons are surrounding you.
haijalishi ni mapepo mangapi yamekuzunguka,
Ladies and gentlemen, don't lose your praise.
mabibi na mabwana, usiache kusifu, usipoteze kusifu kwako, kwa sababu kama utamsifu Mungu, cheo ndani ya roho kinashuka juu yako,
Don't lose your praise. Because when you praise God, the ranking of the spirits comes upon you. And even the demons, they know, as for this one, is untouchable.
na hata mapepo wanajua kwamba kwa huyu hawezi kugusa, kwamba huyu
As for this one, you can't touch the business.
hawezi kugusa biashara, hawezi kugusa ndoa, hawezi kugusa huduma yangu, kwa sababu
You can't touch the marriage. Touch my ministry. Because I've got my praise on.
mimi nime vazi langu, nina vazi la sifa, nimeshika vazi langu la sifa.
I've got my praise on. I've got my praise on. The next time you meet poverty, put on your praise.
Wakati huo mara nyingine utakapokutana na umaskini, vaa sifa yako.
The next time you meet disappointment, put on your praise.
Mara itakapofuata utakapokutana na kukata tamaa, vaa sifa yako,
Put on your praise.
vaa sifa yako,
Put on your praise.
vaa vazi lako la sifa.
So, praising God is not just because you are happy.
Sasa kumsifu Mungu sio tu kwa sababu una furaha.
God is saying,
Mungu anasema
in the face of cancer,
kwamba hapo hapo unapokutana na saratani, anza kumsifu Mungu.
just begin to praise God. And cancer understands that this man is calling for reinforcement.
Alafu saratani inaelewa kwamba huyu mtu anakwenda kuongeza nguvu zaidi.
And when you call for reinforcement, it means more soldiers are coming.
Na unapokwenda kuongeza nguvu zaidi, inamaanisha wanajeshi zaidi wanakuja, inamaanisha nguvu zaidi inakuja,
It means more power is coming. It means more anointing is coming.
inamaanisha upako zaidi unakuja, inamaanisha fedha zaidi inakuja.
It means more money is coming. I came to put the praise on.
Weka sifa zako,
I came to put the praise on.
nimekuja kuweka sifa.
Somebody clap your hands and praise God.
Makofi na msifu Mungu.
Hey!
Oh, Jesus
He said, I will give you a garment, and this garment is a ranking in the spirit.
anasema nitakupa vazi, na hili vazi ni cheo katika ulimwengu wa roho.
When demons see you wearing this dress, they know you are a military general.
Na pepo wanapokuwa wamevaa nguo hii, wanajua wewe ni jenerali wa jeshi, wanajua wewe ni mwana wa Mungu, wanajua wewe hauguswi, lakini kwako
They know you are a son of God. They know you are untouchable. But as for you, your assignment is to praise God.
kazi yako ni kumsifu Mungu, ni kumsifu Mungu, kusifu.
Is to praise God. Is to praise. Look at me.
Nitazame.
You see, the natural thing to do
Unajua Kitu cha kawaida cha kufanya unapokuwa kwenye matatizo ni kulia.
when you are in problems is to cry. But God says that is the natural thing to do.
Lakini Mungu anasema hicho ni kitu cha kawaida cha kufanya.
What distinguishes you from the natural man
Kinachokutofautisha wewe kutoka kwa mtu wa kawaida ni uelewa wako
is your understanding that as long as I am praising God
kwamba kwa sababu tu ninamsifu Mungu
in the face of my problems, even my problems understand that this guy, you can't touch him.
mbele ya matatizo yangu, hata matatizo yangu yanaelewa kwamba huyu mtu hatuwezi kumgusa.
I came to put my praise on.
Nimekuja kuvaa sifa yangu, na kuanzia leo
And after today, no weapon formed against you shall prosper.
hakuna silaha ambayo itainuka itafanikiwa.
Are we together?
Je, tupo pamoja?
So the natural thing to do when you see problems, when you face a challenge, is for you to cry.
Hivyo kitu cha kawaida ambacho unafanya unapoona matatizo, unapokutana na changamoto, ni wewe kulia,
It's for you to call your uncle.
ni wewe kumpigia mjomba wako.
But God is saying, don't call your uncle.
Lakini Mungu anasema usimpigie simu mjomba wako.
When poverty comes,
Tatizo na taarifa inapokuja, unachopaswa kufanya
all you need to do is to begin to sing some praise.
ni kuanza kuimba sifa,
And the Spirit understand that you understand what you are doing.
alafu roho zinaelewa kwamba unaelewa unachokifanya.
After today, you shall overcome every challenge in your life.
Mara baada ya leo utashinda kila changamoto kwenye maisha yako, utashinda
You shall overcome every spirit of defeat.
kila roho ya kushindwa, utaishinda
You shall overcome every demon in this territory.
kila pepo mahali hapa, utashinda,
You shall overcome. You shall overcome.
utashinda.
It's a trick in the spirit.
Hiyo ni mbinu katika roho.
Look at me.
Nitazame,
I am not teaching you how to praise God.
sikufundishi namna ya kumsifu Mungu,
I am teaching you how to put on your ranking in the spirit.
ila ninakufundisha namna ya kuvaa cheo chako kwenye ulimwengu wa roho.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
It's not about singing.
Sio swala tu la kuimba,
It's about the understanding with which you are singing.
ni swala la uelewa wa kile unachokiimba, kwamba ninapoimba
That when I am singing, I am not singing because I am happy.
siimbi tu kwa sababu nina furaha.
In actual fact, I have some problems.
La kwanza ni kwa uhalisia nina matatizo
And I don't know how these problems will go.
na sijui matatizo haya yataondokaje, lakini kitu ninachojua
But one thing I know is that when I put on the garment of praise, the realm of the spirit understands what it means.
ni kwamba ninapolivaa vazi la sifa kwenye ulimwengu wa roho, wanaelewa nini kinamaanisha.
The Spirit of God comes upon a man who has understanding.
Roho wa Mungu anakuja juu ya mwanadamu ambaye anauelewa.
You see,
Unaona,
when I was younger, I used to like preaching.
nilipokuwa kijana nilikuwa napenda kuhubiri,
But when I begin to understand that when you are preaching, people don't understand what you are saying, I stopped preaching.
lakini nilipoanza kuelewa kwamba unapohubiri watu hawaelewi nini unachohubiri, nikaacha kuhubiri.
Because preaching gets you excited, but teaching gives you understanding.
Kwa sababu mahubiri yanakufanya upate shauku, lakini mafundisho yanakupa uelewa.
You see, what I have given to you now, it will go many years to help you.
Unaona, nilichokupa sasa kitakwenda kwa miaka mingi sana kukusaidia.
It will go many years to help you.
Kitakwenda miaka mingi kukusaidia.
It will go many years to help you.
Kitakwenda kwa miaka mingi kukusaidia.
As you are clapping your hands, I put grace into your hands.
Unapopiga makofi yako, ninaweka neema kwenye mikono yako.
As you are screaming, as you are shouting,
Unapopiga kelele, unapopiga kelele,
receive grace, receive grace, receive grace, receive grace, receive grace.
pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, neema. Shabalanana bose bredila maskata zebra de la mando boskatea Jesus.
So Bible says, Jacob
Sasa Biblia inasema Yakobo
came before the brother,
akaenda mbele ya kaka yake,
and instead of crying and weeping, he decided to praise God.
na badala ya kulia na kutokwa na machozi akaamua kumsifu Mungu.
He decided to praise God.
Akaamua kumsifu Mungu.
The Idea of praising God
Wazo la kumsifu Mungu
in front of your problems is the concept of sacrifice.
mbele ya matatizo yako ni ufahamu au dhana ya dhabihu.
It is called the sacrifice of praise.
Inaitwa dhabihu ya sifa.
If it is a sacrifice, it means I am doing it not because I am comfortable,
Kama kuna dhabihu, inamaanisha ninafanya sio kwa sababu najisikia vizuri,
but because even in my discomfort,
lakini ni kwa sababu hata katika hali ya kutokujisikia vizuri
I have the grace to praise God.
ninayo neema ya kumsifu Mungu.
So that praise is out of pain, is out of my discomfort.
Hivyo huyo sifa ni inatoka kwenye maumivu, inatoka kwenye hali yangu ambayo ni mbaya.
So therefore, that praise has become a sacrifice.
Hivyo ibilisi ambaye anasifa anakuwa dhabihu,
And nothing stops demons like sacrifice.
na hakuna chochote kinachozuia mapepo kama dhabihu.
Nothing destroys poverty like sacrifice.
Hakuna kitu kinazuia.
Hey!
Hey!
Am I talking to somebody?
Je, ninazungumza na mtu hapa?
Receive the grace to praise God in the middle of battles.
Pokea neema kusifu Mungu katikati ya vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
There is only one thing I want to give you tonight.
Kuna kitu kimoja tunataka nikupatie jioni ya leo.
Is that spirits, they fear your rank,
Ni hicho, ni kwamba roho zinaogopa cheo chako, sio umri wako.
not your age. You can be 50 years old.
Unaweza kuwa na umri wa miaka 50.
If you don't understand these things, demons will not fear you.
Kama hauelewi vitu hivi, mapepo wala hawatakuogopa.
If you understand these things, you can even go to the graveyard and sleep there.
Kama unaelewa hivi vitu, unaweza ukaenda hata makaburini na ukalala hapo,
They already know that this is who you are.
kwa sababu tayari umekwisha kujua kwamba hivi ndivyo ulivyo.
Demons are not stupid.
Mapepo sio majinga.
They know that this guy carries something dangerous.
Wanajua kwamba huyu mtu amebeba kitu cha hatari.
After today, where people fail, as for you, you shall prosper.
Mara baada ya leo, pale watu waliposhindwa, wewe utafanikiwa
Because of the garment of praise.
kwa sababu ya vazi la sifa.
Because of the garment of praise.
Kwa sababu ya vazi la sifa.
Where men are going down, you shall be going up.
Pale ambapo watu wanakufa, wewe utapanda juu.
Where men are crying, you shall be singing.
Pale watu wanapolia, wewe utakuwa ukiimba.
Where men are hungry, you shall be eating.
Pale watu wanapokuwa na njaa, wewe utakula.
Somebody put your praise on.
Weka sifa zako.
Put your praise on.
Sifu.
Put on your praise.
Sifu.
Put on your praise.
Sifu.
Put on your praise.
Sifu.
It's a mystery
Ni siri
of the spirit.
ya rohoni.
So when I wake up,
Hivyo ninapoamka,
you see,
unaona
sound
sauti
is a means of traveling in the realm of the spirit.
ni namna ya kusafiri kwenye ulimwengu wa roho.
If you want to have access to the realm of the spirit,
Kama unataka kuwa na wahudumu kwenye ulimwengu wa roho, moja ya njia rahisi ni kupitia sauti.
one of the easiest way is through sound. Now, sound, there is a sound in heaven.
Sasa sauti, kuna sauti mbinguni.
Okay?
Sawa?
That sound is a perfect sound
Hiyo sauti ni sauti kamilifu,
and communicates power.
na hiyo sauti yenyewe inazungumza nguvu.
So Jesus said, the words that I speak to you,
Sasa Yesu akasema kwamba maneno ninayozungumza kwenu ni roho, ni neno, lakini ni roho.
they are spirit. It's a word, but it's a spirit. Do you know what I'm doing to you right now?
Hivi unajua nini ninachofanya kwako sasa?
I am sending you into heaven.
Ninakutuma, ninakupeleka mbinguni.
Once we are able to connect to heaven,
Maana tutakapoweza kujiunganisha na mbingu,
then prophecies will begin to flow.
kisha nabii zitaanza kutiririka, miujiza itaanza kutiririka.
Then miracles will begin to flow. But this is the secret.
Lakini hii ndiyo siri, kwamba sifa
Praise is a way of making sound.
ndiyo namna ya kufanya kutoa sauti.
When you begin to praise God,
Unapoanza kumsifu Mungu, hichi ndicho kinachotokea.
this is what happens. Suddenly,
Mara ghafla
The sound of heaven
Sauti ya mbinguni
picks up a sound from earth.
inaipokea sauti kutoka duniani.
And once there is a merging,
Na mara kunapokuwa na mfanano,
the sound of heaven overshadows the sound of earth.
sauti ya mbinguni inaifunika sauti ya duniani.
Did you get that?
Umeipata hiyo?
Then there is a ladder created in the realm of the spirit.
Alafu kunakuwa na ngazi inatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho.
Then angels can ascend and descend.
Malaika wanaweza kupanda na kushuka.
It's an action that provokes a reaction.
Ni kitendo kinachofanya kuwe na muitikio.
You know what's called boomerang?
Unajua kitu kinachoitwa boomerang?
Boomerang.
I don't know.
You must throw the thing,
Unatakiwa urushe kitu, alafu kinapiga ukuta, alafu kinarudi kwako.
it hits the wall and come back to you. Bible said the angels were ascending.
Biblia inasema malaika walikuwa wanapanda, sio kwamba walikuwa wanatokea mbinguni.
They were not coming from heaven. The thing started from earth.
Hicho kitu kinaanzia duniani,
And then it brought result back.
alafu kinarudisha matokeo.
So when you begin to sing here, what you are singing is a normal praises.
Hivyo unavyoanza kuimba hapa, kile unachokiimba ni wimbo wa kawaida.
But when it hits the corridors of heaven,
Lakini inapofika kwenye viveranda vya mbinguni, malaika,
the angels, that is when the praise leader
hiyo ndio sababu kiongozi wa sifa
begin to hear sounds from heaven.
anaanza kusikia sauti za mbinguni.
So Elijah said, I hear a sound of abundance of rain.
Hivyo Eliya akasema, nasikia sauti ya mvua nyingi.
When I am telling you that I saw an angel with a lot of money being given to Bishop, it means that I have made enough singing here,
Ninapokuambia kwamba ninamuona malaika akiwa na fedha nyingi anampa askofu, inamaanisha kwamba nimekuwa na kusifu au nyimbo za kutosha, ya sauti ya kutosha ambayo imefika mbinguni na imetengeneza ngazi,
or a sound that has reached to the heaven, that has created a ladder. And now heaven has responded by letting me know the song that angels are singing in heaven.
na sasa mbingu imeitikia kwa kunifanya kujua wimbo ambao malaika wanaimba mbinguni.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
That is the simple meaning of the word prophetic.
Hiyo ndiyo maana ya rahisi ya kitu unabii.
Your ability to ascend into heaven and pick a sound and declare to men, thus says the Lord.
Uwezo wa kupanda kwenda mbinguni na kuipokea sauti na kutangaza kwa wanadamu kwamba anasema Bwana wa majeshi.
This is what the Lord is saying.
Hichi ndicho Bwana anachosema.
Tomorrow about this time, I see the rain of financial abundance.
Kesho muda kama huu ninaona mvua ambayo itakuwa ni nyingi.
I see the rain.
Ninaona mvua.
Now, if the praise singer is wise
Sasa kama mwimba sifa ana hekima
and intelligent in the spirit,
na ana maarifa katika roho, kwa haraka
quickly he or she will know the songs that heaven is raising
atajua kwamba wimbo ambao mbingu unauinua, na ataanza kuziinua hizo nyimbo.
and begin to raise those songs. And begin to raise those songs.
Anaanza kuinua hizo nyimbo.
Have you noticed that sometimes when worship is very hot, people begin to fall down?
Ushawahi kutambua kwamba mara zingine sifa inapokuwa ya moto sana watu wanaanza kuanguka chini?
That is what is happening.
Hicho ndicho kinachotokea.
That is what is happening.
Hicho ndicho kinachotokea.
And when it happens, diseases vanish.
Na kinapotokea, magonjwa yanaondoka,
Because a material from heaven
kwa sababu material kutoka mbinguni imeshuka duniani.
has come on earth. Something supernatural has been released into your system, into your environment.
Kuna kitu cha nguvu ya ajabu kimeachiliwa kwenye mfumo wako, kwenye mazingira yako.
Put your praise.
Weka sifa zako, weka sifa zako.
Put your praise. Somebody shout.
Mtu mmoja piga kelele.
So Bible said, here comes Joshua before the wall of Jericho.
Biblia inasema anakuja Joshua mbele ya ukuta wa Yeriko.
And Jericho says, I'm not going anywhere.
Yeriko inasema siendi mahala popote.
And instead of taking hammers
Na badala ya kuchukua nyundo na
and taking chisels and taking all sort of physical weapons,
kuchukua kila aina ya vifaa vya kubomoa, Mungu anawaambia wale watu kwamba kaeni kimya
God says to the people, you be quiet for 7 days.
kwa siku 7, zungukeni ukuta.
Go around the wall. On the 7th day, make a sound.
Siku ya 7 piga kelele,
Make a sound.
piga
7 days?
Unajua kwa nini walikuwa kimya kwa siku 7?
Because they needed to hear the sound that was being made in heaven.
Kwa sababu walipaswa kusikia sauti iliyokuwa inatengenezwa mbinguni.
One day, three prophets, three kings,
Siku moja wafalme watatu
they came to Elisha.
walimfuata Elisha.
And they said, Elisha, give us the word of the Lord.
Alafu akasema, Elisha, tupe neno la Bwana.
And Elisha said, as at this time, I can't hear anything from heaven.
Na Elisha akasema, majira kama haya siwezi kusikia chochote kutoka mbinguni,
But bring me a minstrel.
lakini niletee mpiga kinubi, niletee mpiga kinubi,
Bring me a minstrel. Bring me somebody who can sing.
niletee mtu anayeweza kuimba,
Bring me somebody who can play the keyboard.
niletee mtu anayeweza kupiga kinanda, niletee mtu anayeweza kumsifu Mungu.
Bring me somebody who can praise God. And Bible said, when the minstrel began to sing, the hand of God came upon Elisha.
Na Biblia inasema na kinubi kilipoanza kupiga, mtu wa Mungu akaanza, ikaja juu ya Elisha akasema, sasa naweza kusikia sauti ya mbinguni.
And Elisha said, I can hear the sound of heaven. Listen, heavenly things are transported to the vehicle of sound.
Sikiliza, vitu vya mbinguni vinasafirishwa kwenye njia ya sauti.
So when you wake up in the morning and you look at your bills
Hivyo unapoamka asubuhi alafu unatazama fedha zako na huwezi kulipa bili,
and you can't pay them, get up and say,
anza kupiga
hallelujah.
haleluya.
When you begin to do that, the angels will hear it.
Utakapoanza kufanya hivyo, malaika watasikia, alafu watasema hiyo sauti sio sauti,
And say, that sound is not the right sound. Then they will send you the right sound.
kisha watakutumia sauti sahihi.
The sound from earth
Sauti kutoka duniani ni sauti yenye anguko.
is corrupted. So when it gets to heaven, quickly the angel says, this sound is corrupted.
Hivyo inapofika mbinguni, malaika kwa haraka wanasema kwamba sauti hii ni anguko.
This sound, that the Bible said, those who mourn in Zion.
Biblia inasema hao wanaomboleza Sayuni.
In heaven, we don't mourn.
Mbinguni hatuombolezi, tunalipa tubili.
We pay bills. In heaven, we don't cry.
Mbinguni hatulii.
When we meet cancer, we tell cancer, get out!
Pale unapokutana na saratani, tunaiambia saratani, ondoka, ondoka.
Get out! That is the sound of heaven.
Hiyo ndio sauti ya mbinguni.
So when you are mourning, you are sending a message to heaven.
Hivyo unapolia unatuma ujumbe mbinguni.
When you are crying in Zion, you are calling God.
Unapolia Sayuni, unamuita Mungu.
That mourning and weeping is prayer.
Hicho kilio pamoja na kutoka kwa machozi ni maombi.
It's prayer.
Ni maombi,
Not the mourning you are talking about.
sio hicho kilio unachokizungumzia.
It's praying and singing.
Ni kuomba na kuimba.
But you see, because you are singing and say, praise the Lord, and there is corruption in your heart.
Lakini kwa sababu unaimba na unasema Bwana asifiwe, alafu kuna uharibifu ndani mwako, kuna maumivu ndani mwako.
There is pain in your heart. That pain is registered in the song you are singing.
Hayo maumivu ni yanazuia ule wimbo unaoimba.
And when it gets to heaven, heaven says, we know this voice, but this is not the wisdom of God.
Na unapofika mbinguni, mbingu zinasema tunaijua hii sauti, lakini hii sio hekima ya Mungu.
So now, let us tell him the song that heaven is singing.
Hivyo sasa ngoja tumwambie wimbo ambao mbingu unaimba.
And when heaven responds, heaven says, tomorrow about this time, there shall be abundance.
Na mbingu zinapoitika, dunia inasema kesho nitasimama, kutakuwa na wingi.
Receive that grace.
Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea.
Receive that grace. Receive it. The one thing I like about in theology, there's something called exegetical analysis.
Kwenye theolojia kuna kitu kinaitwa,
It does not only tell you what is happening,
sio tu kwamba inakwambia nini kinachotokea, ila kuna taarifa za kutosha
there is a lot of details that tell you how to operate that thing.
ambayo inakwambia namna ya kukifanya hicho kitu.
So this scripture, I'm talking about only one word.
Unajua hapa nazungumzia neno moja tu, Baraka.
Barak. The blessing of the Lord.
Baraka ya Mungu.
The blessing of the Lord.
Baraka ya Bwana.
This is how to operate it.
Hivi ndio namna ya kuifanya baraka ya Bwana.
This is how to operate it.
Hii ndio namna ya kutembea katika baraka ya Bwana.
It's a means of reinforcement.
Ni namna ya kupata nguvu zaidi.
Somebody clap your hands and receive some reinforcement.
Mtu mmoja piga makofi na upokee nguvu zaidi.
I don't know what is threatening you,
Sijui nini kinachokutisha,
but I command you to go back there
lakini ninakuamuru urudi hapo
and tell the devil to get out.
kumwambie shetani aondoke.
Say, get out.
Sema toka.
Get out.
Toka.
Get out.
Toka.
Somebody clap your hands for Jesus.
Piga makofi yako kwa Yesu.
Go back into your marriage and tell the devil,
Rudi kwenye ndoa yako alafu mwambie shetani toka.
Go back into your business and tell the devil,
Rudi kwenye biashara yako mwambie shetani toka.
Go back into your body and tell the sickness,
Rudi kwenye mwili wako na uambie ugonjwa toka.
Go back into your ministry and tell the devil,
Rudi kwenye huduma yako mwambie shetani
clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
The garment of praise operates on sound.
Vazi la sifa linafanya kazi kwenye sauti.
Sound frequency.
Milindimo ya sauti.
The frequency of sound.
Milindimo ya sauti.
Sound.
Sauti.
Sound is powerful.
Sauti ina nguvu.
Sound is powerful.
Sauti ina nguvu.
Amen.
Amen.
When you are singing praise, be listening to what heaven is saying.
Unapoimba sifa, sikiliza kile ambacho mbingu inasema.
There is something God is saying.
Kuna kitu Mungu huwa anazungumza.
Ah, eh, eh, ah, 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 eh, ah, On, the devil gets scared.
Unapoweka silaha zako, Toka.
Now the power of God is here.
Sasa nguvu ya Mungu iko hapa.
Lift up your two hands.
Inua mikono yako miwili.
The deliverance power.
Kuna nguvu ya kufunguliwa.
Loser.
Mwachie
Those of you
nyinyi wengi,
that the devil has chained
kwa wale ambao shetani amewafunga kwa umasikini,
with poverty, that whatever you do,
kwamba chochote unachofanya hakifanikiwi.
it does not prosper. I see the sword of the Spirit
Ninaona upanga wa Roho
cutting those ropes, cutting those chains.
ukikata minyororo hiyo, sasa inakuja, inakuja.
Now it is coming. It is coming. Close your eyes.
Fumba macho yako, fumba macho, inakuja, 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 inakuja.
It is coming. It is coming. It is coming. It is coming. Receive power.
Pokea nguvu, nguvu.
Power. Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Jesus. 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 I see a vision.
Naona maono,
I see men on horses.
naona mtu kwenye farasi,
Among the choir,
baadhi ya wanakwaya, baadhi ya waimbaji waliopo hapa.
among the singers over here, I see a strong anointing
Naona upako wa nguvu kwa ajili ya spidi.
for speed. That is it. Bring them woman there. Bring them, bring them, bring them, bring them, bring them, bring them here.
Mlete, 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 mlete hapa.
The power of God is resting upon them.
Nguvu ya Mungu inakaa juu yao.
That is it.
Ndio hiyo.
Bring them here. That is it. That is it.
Mlete.
Katakote.
Shabra de la Bosca.
Bring them here.
Walete hapa.
Bring them here.
Walete hapa.
Bring them here.
Walete hapa.
Bring them here.
Walete.
Kakoke nekata.
Bazebla dobra.
Keparakito.
Shate baladia. Santo Bosa.
That man in the white.
Huyo mwanaume aliyevaa shati jeupe, njoo.
Come. I need somebody who can work with me. Sir, please come.
Nahitaji mtu ambaye atafanya kazi na mimi. Njoo hapa bwana mkubwa.
Now, when they come here, don't allow them to go back.
Sasa yule binti aliyekuja hapa yuko wapi?
Where's that young lady?
Wanapokuja hapa mbele msiwaruhusu kurudi huko.
Sir,
Bwana mkubwa,
are you ready for the next level?
upo tayari kwa ajili ya kiwango cha juu?
Sir, do you have oil?
Je, mna mafuta ya upako?
I see an arrow
Naona mshale
against your chest.
upo kwenye kifua chako.
Do you feel some pain?
Je, unahisi maumivu?
Man of God, I saw an arrow against his chest.
Mtu wa Mungu, nimeona mshale ambao umerushwa kwenye kifua chake,
And the Lord says, they want to send you to your grave
na Bwana anasema wanataka wakupeleke kaburini
because of the things you are doing in your office.
kwa sababu ya vitu unavyofanya ofisini kwako.
Some people are jealous.
Kuna baadhi ya watu wana wivu,
And I see somebody has taken you to witchcraft.
na namuona kuna mtu amekupeleka kwenye uchawi
And an arrow has been shot against your chest.
na kuna mshale umerushwa kuja kwenye kifua chako.
The Lord says,
Lakini Bwana anasema,
from today,
kuanzia leo
that pain is gone.
hayo maumivu yanaondoka.
I see you driving a white car.
Je, unaendesha gari jeupe?
I see you driving a white car.
Ninakuona ukiendesha gari jeupe.
And this car is a Prado.
Na hili gari ni Prado.
And the Lord said, there is a promotion that is coming to you,
Na Bwana anasema kwamba kuna kupandishwa kwa cheo kunakuja, na inakuja pamoja na gari.
and it is coming with a car. I see you on a phone call with somebody from Dar es Salaam,
Naona ukiwa umepigiwa simu na mtu kutoka Dar es Salaam,
and it concerns a very big business.
na ni kuhusu kwa habari ya biashara kubwa.
And the Lord said they have seen that.
Na Bwana anasema ameiona hiyo
And they want to end your life.
na anataka hiyo ije kwenye maisha yako.
But the Lord said I should tell you
Lakini Bwana anasema lazima nikwambie hichi,
that you shall not die before your time.
kwamba hautokufa kabla ya muda wako.
Is your family here?
Familia yako ipo hapa.
You don't come from here.
Hautokei hapa.
Are you from here?
Wewe ni mtu wa hapa.
Are you from this city?
Wewe ni mtu wa mji huu.
Where is your family?
Familia yako iko wapi?
Tomorrow, bring all of them if possible.
Kesho walete wote kama inawezekana, kwa sababu Bwana anataka niwapake mafuta.
Because the Lord wants to anoint them. I am seeing building something.
Ninaona unajenga kitu fulani,
And that thing you are building has made people jealous.
na hicho unachokijenga kimefanya watu wawe na wivu.
There are some friends
Kuna baadhi ya
of yours that you used to work with
marafiki zako ambao ulikuwa ukifanya nao kazi, ambao wameamua kuharibu maisha yako pamoja kwa tatizo la moyo.
that have decided to destroy your life with a heart problem. But the Lord said,
Lakini Bwana anasema
it is cancelled.
hicho kitu kimekatwa.
That man behind you there,
Huyo mtu nyuma yako hapo,
that man, yes.
huyo mwanaume hapo, wewe ndio.
What do you do, sir?
Unafanya nini bwana mkubwa?
There are some people who want to end your life,
Kuna baadhi ya watu wanataka kuyamaliza maisha yako
and they have taken you somewhere.
na wanakupeleka sehemu fulani.
And these people are not far away from what you do.
Hawa watu hawako mbali kutoka kwenye kile unachokifanya.
But the Lord said, I save your life.
Lakini Bwana anasema nimeokoa maisha yako
With this oil,
kwa mafuta haya.
this is your deliverance, says the Lord.
Huu ndio kufunguliwa kwako, anasema Bwana.
Now, the Lord is showing me a vision
Sasa Bwana ananionyesha maono
of a woman that has been in bed
kwa mwanamke ambaye amekuwa kitandani kwa muda sasa.
for some time now. Maybe it's a relative
Yamkini ni ndugu ambaye amekuwa akiumwa kwa muda mrefu.
that has been sick for some time. Anybody like that?
Kuna mtu yoyote wa namna hiyo?
Is it a woman?
Je, ni una ndugu mwanamke?
Come, come.
Njoo.
If you're, is it your mother?
Ni mama yako.
Your mother. You are the one I'm looking for, but I'm going to pray for you.
Mama yako ndio huyo ninayemtafuta. Pia na nyinyi nitawaombea.
When she was coming, the Lord said, this is the... No, come. You stand there.
Hapana, nyinyi msiondoke, bakini hapo.
When I saw it, the Lord said, this is the one.
Nilipomuona yeye Bwana akasema ndiye huyu.
There's a spirit holding your mother on the bed.
Kuna roho inamshikilia mama yako kitandani.
But the Lord says,
Lakini Bwana anasema
always stand by me.
mara zote simama pembeni yangu.
Get out!
Toka!
Lift her up.
Muinue.
We shall not bury your mother.
Hatutomzika mama yako.
In the realm of the spirit,
Kwenye ulimwengu wa roho,
a grave has been dug already
kaburi limekwisha kuchimbwa tayari kwa ajili ya huyo mama.
for the mother. But the Lord says, all those who dug your mother's grave,
Lakini Bwana anasema hao wote waliochimba kaburi la mama yako, ninavyokurushia mafuta haya, watakuwa vipofu.
as I throw this oil, they will go blind. There are 7 of them. There are 7 people
Kuna watu 7
who have dug a hole
ambao wamechimba kaburi
and they have put a coffin.
na wameweka jeneza,
But the Lord says,
lakini Bwana anaona
the mother shall rise again.
mama atainuka tena.
Who is sick?
Nani anayeumwa?
Who? Your mother-in-law.
Nani? Mama mkwe wako.
By this oil,
Kwa mafuta haya
I declare she's free.
ninatangaza yuko huru.
She's free.
Yuko huru.
She's free.
Yuko huru
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Who is sick?
Ni nani anayeumwa?
Your sister.
Dada yako.
By this oil, in the name of Jesus, I declare her healed.
Kwa mafuta haya katika jina la Yesu ninatangaza amepona.
You will testify.
Utatoa shuhuda.
Who is sick?
Nani anaumwa?
Your sister.
Dada yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu
As I lay hands on you, I declare your sister is free from the spirit of the grave.
ninapokuwekea mkono wewe, ninatangaza dada yako yuko huru kutoka katika roho ya kaburi.
Bishop,
Askofu,
get ready.
kuwa tayari.
That building shall be completed in no time.
Hilo jengo litamalizika kwa wakati wowote.
Give the Lord a praise.
Mpe Bwana sifa.
Loose them.
Mwachie.
Look at me.
Nitazame.
One of the things God has given to me
Moja kati ya vitu ambavyo Mungu amenipa
is the oil of restoration
ni mafuta ya urejesho,
of glories.
ya utukufu.
Mama,
Mama,
the Lord said, get ready,
Bwana anasema kaa tayari, kwa sababu
because there are many things that He has placed in you
kuna vitu vingi sana ambavyo ameweka ndani yako
that you have not seen the manifestation of them yet.
ambavyo bado haujaona udhihirisho wake.
I see a very big school
Ninaona shule kubwa sana
on a very big land,
kwenye ardhi kubwa,
and I see people coming to learn.
na naona watu wanakuja kujifunza.
And the Lord said He has made you a well of wisdom.
Na Bwana anasema amekufanya wewe uwe mtu mwenye hekima, na kwamba kuanzia leo
That from today, I see grown-ups, kings
naona wafalme
coming to learn from your wisdom.
wanakuja kujifunza kutoka kwenye hekima yako.
The Lord says, Deborah, I have made you Deborah
Bwana anasema nimekufanya kuwa Debora
in the spirit.
kwenye roho,
I have made you a warrior prophetess.
nimekufanya nabii shujaa.
If you have ever doubted your prophetic ministry, I confirm it to you today.
Kama umeshawahi kuitilia mashaka huduma yako ya kinabii, mimi ninaithibitisha leo kwako.
From today, God will begin to open you up to visions and dreams, deep things of the Spirit.
Kuanzia leo Mungu ataanza kukufunulia ndoto na maono, vitu vya ndani,
Because of the intercessory ministry God has placed upon you.
kwa sababu ya huduma ya maombezi ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
The Lord said, I have made you a gatekeeper,
Na Mungu anasema nimekufanya kuwa mlinzi wa malango na muombezi,
an intercessor. And that ministry has been down.
na hiyo huduma imekuwa chini.
But the Lord said, from today,
Lakini Bwana anasema kuanzia leo inarejeshwa
it will be restored in greater dimensions.
katika viwango vikubwa.
Listen,
Sikiliza,
I see God restoring finances.
naona Mungu akirejesha fedha.
Give me 20 envelopes.
Nipe bahasha 20.
20 envelopes. The Lord said, anoint these 20 people
Bwana anasema wapake mafuta watu hawa 20
for a financial turnaround.
kwa ajili ya mgeuko wa kifedha.
If you are those part of these 20 people,
Kama wewe ni sehemu ya watu hawa 20,
you pick a seed of 500,000
utatoa mbegu ya shilingi 500,000 na utaiweka kwenye hii bahasha.
and put it in this envelope. You will buy your own anointing oil
Utanunua mafuta yako mwenyewe ya upako na utakuja nayo kesho.
and come with it tomorrow. The Lord said, empty this bottle
Bwana anasema, alafu utaiweka hiyo chupa iwe tupu, chupa ya mafuta kwa watu hawa 20,
of oil on these 20 people for them to see the manifestation of the glory in their finances.
ili waone urejesho wa utukufu kwenye fedha zao.
One of the things that the devil has fought this church
Moja kati ya vitu ambavyo shetani amevipiga kanisa hili ni fedha.
is finances. One of the things the devil, I saw the spirit of poverty.
Nimeona roho ya umasikini.
That was what we dealt with yesterday.
Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunashughulika nacho jana.
Today, it was the spirit of death.
Leo ilikuwa ni roho ya kifo.
The Lord said nobody will die.
Bwana anasema hakuna yoyote atakayekufa.
The Lord bless you.
Bwana akubariki
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
You can take your seat. If you are part of this 20,
Unaweza ukaketi. Kama wewe ni sehemu ya watu hawa 20,
you'll come and take one of these envelopes.
utakuja na utachukua moja ya bahasha hizi.
The Lord said I should put it on the floor.
Bwana anasema niziweke sakafuni.
As you pick it,
Alafu unavyozichukua
you are picking your finances back.
unachukua fedha zako.
If you are part of the 20, come pick one of the envelopes.
Kama wewe ni sehemu ya watu hao 20, njoo uchukue moja.
Quickly, quickly.
Kwa haraka, kwa haraka.
Pick one of the envelopes
Chukua moja ya bahasha.
and stand here.
Alafu simama hapa. Kama wewe ni moja kati yao, njoo uchukue bahasha.
You can come and pick it.
Unaweza ukaja na ukaichukua, ukaiokota.
The Lord said, put a sacrifice
Bwana anasema weka dhabihu ya shilingi 500,
of a 500 in it. 500,000.
shilingi 500,000.
You pick it
Unaichukua, unaiokota,
and you stand here.
alafu unasimama hapa.
You can do 200,000
200
or 500,000.
200.
Pick one of them.
Unaweza ukachukua ukaweka 200,000 au 500,000,
Quickly, you buy a bottle of oil,
na utanunua chupa ya mafuta ndogo.
a small one, so that I can, the Lord said I should empty it on you.
Na Bwana anasema nikumiminie yote hiyo kwa haraka.
Quickly. This sister has, you have received your own already. Too early.
Dada, umekwisha kupokea ya kwako mapema kabisa.
Receive your own.
Pokea ya kwako.
Take one of the envelopes and stand here.
Chukua moja ya bahasha na usimame hapa.
Always keep that thing flowing.
Mara zote piga hiyo.
Please don't look at me.
Tafadhali nitazame.
I am not one of, look at me.
Nitazame, nitazame.
I'm a prophet of God.
Mimi ni nabii wa Mungu.
I am not here to joke with your life.
Sipo hapa kutania maisha yako.
Amen.
Amen.
I expect you to be running and taking that envelope.
Ningetarajia ukimbie na uchukue bahasha.
Leave him. Let him take it himself.
Mwache ajichukulie mwenyewe.
That is his healing. You are picking your healing.
Huo ndio uponyaji, unaokota uponyaji wako.
Sir.
Bwana mkubwa,
Hello. Stretch your hand. Stretch it.
nyosha mkono, nyosha mkono wako.
This one. Stretch it.
Nyosha, uinue juu, Uinue, inua katika jina la Yesu.
Lift it up. Lift it. Lift it. In the name of Jesus. Father, I thank you
Baba, ninakushukuru kwa uponyaji huu.
for this healing. The Lord said, I visit you
Bwana anasema nimekutembelea
and I bring your healing to you.
na ninaleta uponyaji kwako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hello.
Watu 10. Hello.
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 I said the Lord told me. I am not joking with you. When a prophet says, this is not fundraising.
Nabii anaposema hapa sio kwamba tunafanya changizo la mfuko, huu ni kufunguliwa kwako.
This is your deliverance. This is not fundraising. This is deliverance.
Hatufanyi changizo la mfuko, huu ni kufunguliwa kwako.
This is your deliverance.
Huku ni kufunguliwa kwako.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I release glory
ninaachilia utukufu na kibali
and favor of finances upon your people.
cha fedha juu ya watu wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Tomorrow,
Kesho
when you are coming, get a bottle of oil.
utakapokuwa unakuja, uwe na chupa ya mafuta.
If possible, fast.
Kama inawezekana ufunge.
At least, if you can't fast 6 to 6,
Kama huwezi kufunga saa 12 hadi saa 12, basi funga kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana.
fast from 6 to 12. And tomorrow, the Lord said, I shall anoint you for your finances.
Na kesho Bwana anasema nikupake mafuta kwa ajili ya fedha zako.
I'm going to give you numbers.
Ninakwenda kuwapa namba,
And tomorrow I will anoint you according to your number.
na kesho nitawapaka mafuta kutokana na namba zenu.
How much are you putting? Are you giving?
Shilingi ngapi utatoa?
How much are you giving?
Ngapi?
Okay. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2.
Take your numbers.
Chukua namba zenu hizo.
Know your number. You are part of them.
Jua namba yako, wewe ni sehemu yao.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Right? Don't forget your number.
Sawa? Usisahau namba yako.
I will deal with you according to your numbers.
Nitashughulikiana na nyinyi kutokana na namba zenu.
All right?
Sawa?
God bless you. I'll see you tomorrow.
Mungu awabariki, nitawaona kesho.
Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
Now listen.
Sasa sikiliza.
If you can do 100,000, if you can do 100,000,
Kama unaweza ukatoa 100,000,
come and pick one of the envelopes and stand here.
njoo uchukue bahasha na usimame hapa.
You stand here with me.
Unasimama hapa na mimi.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I like the shoe you are wearing, Mama.
nimependa viatu ulivyovivaa mama.
You are really ready to prosper now.
Kwa kweli upo tayari kwa kufanikiwa sasa.
This is golden shoe.
Hii ni viatu vya dhahabu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
As you come tomorrow, buy a small bottle of oil.
Unapokuja kesho, nunua chupa ndogo ya mafuta.
What I said to you, is it true?
Nilichokisema kwako, je, ni kweli?
I'm not lying to you.
Sijakudanganya.
You will not die before your time.
Hautokufa kabla ya wakati wako, sawa?
Eh? This 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Keep your numbers in your mind. 14, 15.
Weka namba yako kichwani.
Keep your numbers in your mind because the Lord said I should deal with you according to your numbers.
Weka namba kichwani mwako. Kwa sababu Bwana anasema nitashughulika na nyinyi kutokana na namba zenu.
Let me count again. Please be part of the line.
Tafadhali uwe sehemu ya mstari na hesabu tena.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Get your own oil, a small one.
Nunua mafuta yako mwenyewe madogo tu,
Because I'm going to empty it on you according to the instruction God has given to me.
kwa sababu nitakumiminia kutokana na maelekezo nitakayopewa.
So don't wear a white shirt tomorrow.
Hivyo usivae shati jeupe kesho,
And bath before you come to church.
na ikiwezekana oga kabla haujaja kanisani, kwa sababu nitakapokupaka mafuta hautooga tena kabla ya kulala.
Because when I anoint you, you will not bath before sleeping. Is that all right?
Hiyo ni sawa?
God bless you. I'll see you tomorrow.
Mungu awabariki, nitawaona kesho.
If you can do a 50,000,
Kama unaweza ukafanya 50,000, njoo mbele uchukue bahasha.
come for the envelopes. Bishop, I have gone beyond my time today.
Askofu, najua nimeenda zaidi ya muda wangu leo, tafadhali nisamehe.
Please forgive me. You can do a 50,000.
Unaweza kutoa 50,000.
I saw a vision
Nimeona maono.
where I saw, do you know what it's called? Jerrycan.
Jerrycan?
Jerrycan.
Jerrycan. I don't know what is that.
This thing they used to fetch water. These containers.
Oh. Kwa Kiswahili wanaita vibuli vya maji. Right? Madumu.
I saw people carrying these things.
Nimeona watu wakibeba hivyo vitu, vidumu, na walikuwa wakitafuta maji.
And they were looking for water. And I saw water coming.
Alafu nimeona maji yanakuja.
And the Lord said, this is the water you are looking for.
Na Bwana anasema haya ndio maji uliokuwa ukiyatafuta.
From tomorrow, we shall engage a lot of prayer also.
Kuanzia kesho tutaweka na maombi mengi zaidi pia.
As for me, once you get the concept,
Kwangu pale tu unapopata dhana, mimi ni kwangu ni sawa.
I am okay. I think you have gotten it now.
Nafikiri umejaribu kuipata kidogo leo.
Tomorrow, I will only teach you how to get it.
Kesho nitakufundisha tu namna ya kupokea,
How to get the blessing.
namna ya kuipata baraka,
Because there are carriers of the blessing.
kwa sababu kuna wabeba baraka.
If you are young in Christ
Kama wewe bado ni mdogo ndani ya Kristo na sasa unaenda kuipata baraka, inaweza ikakuchukua miaka mingi, lakini kuna njia nyingine.
and you are now going to get the blessing, it can take you a lot of years. But there is a bypass. That bypass, how to bypass that long process is what I want to teach you tomorrow.
Sasa hiyo njia nyingine ya kuchepukia huko ndio nataka kukufundisha kesho.
So that even though you are young,
Sasa hata kama wewe ni mdogo
you are operating in a grace of someone who is about 100 years old.
na unafanya kazi kwenye neema ya mtu ambaye labda ana miaka 100.
1.
Moja.
How are you, woman of God?
Unaendeleaje?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Keep your numbers in your mind.
Weka namba yako kichwani.
Get a small bottle of oil
Chukua chupa ndogo ya mafuta na uje nayo,
and come with it. And tomorrow I will empty it upon you.
na kesho nitaimimina juu yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Let's rise on our feet.
Tusimame kwenye miguu yetu.
Ladies and gentlemen, it's an honor to welcome the bishop.
Mabibi na mabwana, ni heshima kumkaribisha askofu.
God bless you. Hebu mpigie tena Yesu makofi na vigelegele pia. Amina, amina, amina. Muda wetu umeenda sana, nikuombe tu jitahidi kuwahi. Mara nyingi tunachelewa kuanza kwa sababu ya wengi kuchelewa. Kwa naomba hebu jitahidi kuwahi, itanifanya na mimi hayupo mbali, na sisi tunaenda kumchukua tunapoona namba ya watu imetosheleza. Kwa hiyo nakuomba jitahidi kuwahi ili tutoke mapema. Muda wetu umeenda sana, ni saa 1, tunatarajia kumaliza saa 12 kesho. Mungu akubariki, uwahi ili tuanze naye mapema. Sawa, watumishi wa Mungu, eh? Hebu weka mkono wako juu, nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kipekee ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa yale makubwa uliyotenda katikati yetu Mungu. Tumekuona tena katika viwango vingine Mungu ukizungumza nasi kwa jinsi ya kipekee, e Bwana. Asante kwa neno hili ambalo Mungu umezungumza pamoja nasi. Roho Mtakatifu, lihimidiwe jina lako kwa kuwa una makusudi mema kwa ajili ya kanisa hili. Na sasa Mfalme, wanaondoka kurudi mahali pao. Neema ile iliyotangaza katika maisha yao, naomba ukapate kuilinda na kuitunza.